Ndĩ mũng'ũrĩku nĩ wĩhia na thahu waku mũingĩ. Nĩ niĩ ngũrĩha kĩrĩa kĩũrĩte na ndũme ũkenere rũnge rĩngĩ, na ngũcokeria ũgima wa mwĩrĩ ũhane ũrĩa wahanaga mbere.
Nĩngagũthambia thahu ũcio kume. Oya Biblia yaku, we wĩna handũ ha kwandĩka,
Chukua Biblia yako na uko na mahali pa kuandika.
na kĩongo gitũ kĩrauga niite nami nitakuitika.
Amen.
Niite nami nitakuitika.
Nitakuita.
Niite nami nitakuitika. Ndagĩka iria ngũhũthĩra ũndegere matũ,
Nĩguo.
Mungu asababishe nitegee sikio.
na maandĩko maugaga atĩ Jehova ndarĩ ara metha.
Mungu hajawahi andaa meza.
Uga ameni.
Sema amen.
Hatarĩ na arĩi.
Pasipokuwa na walaji.
Ngai ndangĩtũcokanĩrĩria haha
Mungu hawezi tuunganisha mahali hapa
atarĩ na ũndũ ũrĩa arenda gũtwĩra.
Oh yes.
kama hakuna jambo nataka kutueleza.
Nĩkĩo ithuĩ tũtongoragio nĩ ateti.
Iposa sisi hatuongozwi na wanasiasa.
Uga ameni.
Oh yes.
Amen.
Amen.
Tũtongoragio nĩ ũthamaki wa matu-inĩ.
Tunaongozwa na ufalme wa mbinguni.
Na nĩkĩo tũkire.
Ndiposa tulikuja.
Amen.
Ndũnoka nĩgetha twarĩrĩrie ũrĩa maica mambatĩte.
Haujakuja ili tuongee vile maisha yamepanda bei,
Ndũnoka tuge ũrĩa mũtu wĩ igũrũ
Nĩguo.
ama vile unga imepanda bei kali,
na ũrĩa betũrũ ĩrathiĩ na mbere na kuongererwo.
ama fare vile ambavyo inaendelea kupanda juu.
Macio nĩ ma gũkũ thĩ matingĩtũteithia.
Amen.
Haya ni hapo duniani, lakini haiwezi tusaidia.
Uga ameni.
Amen.
Sema amen.
No kĩrĩa gĩtũmire ũke na ũkete na ũke wĩ smart,
Lakini ile ilisababisha uje ukiwa umependeza.
kĩrĩa kĩratũma ũrĩa andegere matũ
Kile inasababisha ule nitegee sikio.
na nginya thimũ yake akamĩkĩra silent kana akamĩkĩra gatege nĩgetha ndakae kũhũrĩrwo nĩ mũndũ amũgie mahinda marĩa arathikĩrĩria kĩhunjio,
Hata simu yake akaizima ili watu asisumbuliwe wakati anaposikiza ibada.
nĩ tondũ ũhoro wa Ngai nĩ mwerũ o rũcinĩ.
Kwa kuwa neno la Bwana ni mpya kila asubuhi.
Uga ameni.
Amen.
Sema amen.
Ndeto ciake nocio cicama nocio tũngĩenda kũigua.
Neno lake ndio tunapenda kusikiliza.
Maandĩko maugaga andũ a Ngai kana andũ akwa moraga nĩ kwaga ũmenyo.
Maandiko yanasema kwamba watu wangu wanapotea kosa kwa maarifa.
Sema amina.
Amen.
Na rĩu ũmũthĩ nĩ ngwenda kũrutana na kũu thĩinĩ roho wa Ngai nĩwe gũtũteithia,
Na hata leo nataka nifunze. Na hapo ndani pia Roho wa Bwana atatusaidia.
nĩ tondũ mũtũrĩre tũratũra
Kwa kuwa maisha tunayoishi
Nĩguo.
nĩ tũrabatara ũteithio wa matu-inĩ.
Oh yes.
tunahitaji msaada wa mbinguni.
Nĩ tũrabatara Ngai akorwo hamwe na ithuĩ.
Amen.
Tunahitaji Mungu akuwe pamoja nasi.
No nĩ wega hĩndĩ ciothe
Ni vyema kila wakati
Aha.
tũkahota gũtofautisha rĩrĩa tũrahoya mũndũ
tutofautisha wakati tunaomba Mungu na
na rĩrĩa tũrahoya Ngai.
Amen.
wakati tunapoomba pia wanadamu.
Tũkahota gũtofautisha thĩna ũrĩa tũngĩteithio nĩ andũ
Yes.
Tofautisha ile shida tunaweza saidiwa na watu
na ũrĩa Ngai angĩingĩrĩra atũteithie.
na vile Mungu anaweza ingilia tusaidie.
Nĩguo.
Daudi ararĩ mũthamaki na nĩ ararĩ na fedha na dhahabu nyingĩ,
Daudi alikuwa ni mfalme, alikuwa na dhahabu na fedha nyingi.
Kweli.
lakini kuna siku alijipata mahali kwa kona,
Yes.
Aha.
akawa ya kwamba kando ya kuwa ako na pesa na mali nyingi, msaada wake hawezi ukatoka kwa watu wao,
Oh yes.
Kweli.
Oh yes.
hawezi akasaidiwa na government.
Kweli.
Yes.
Hapo ndio alifika mahali akaangalisha macho yake mbinguni,
Yes.
Aha.
akauliza, je, msaada wangu unaweza ukatoka wapi?
Oh yes.
Tukatoka wapi?
Oh yes.
Yeye mwenyewe akajijibu akasema, msaada wangu unatoka juu ya mlima wa Bwana.
Yes. Kwa Bwana. Amen.
Kweli.
Msaada wangu unatoka juu ya mlima wa Bwana.
Amen.
Mtu mmoja aseme amina.
Amen.
Amen.
Amina. Wakati mwingi wa Kristiano wamekosa kujua mahali msaada wao unaweza ukatoka.
Yes. Yes. Oh yes.
Mambo ya mwanadamu yaambiwe mwanadamu
Kweli.
Amen.
na mambo ya Mungu yaambiwe Mungu.
Amen.
Kweli.
Sema amina.
Amen.
Amen.
Lakini sasa watu kwa sababu ya kukosa maarifa, yale mambo wanapaswa kuambia Mungu
Yes.
Kweli.
Yes.
wanaambia watu, na yale mambo wanapaswa kuambia watu wanaambia Mungu.
Mm-hmm. Eh. Mm.
Hivyo katika anga zao wamechanganyikiwa.
Yes. Yes.
Wamefanya nini?
Wamechanganyikiwa.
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 Eh.
Ana aliishi kwa madhabahu, manake alijua madhabahu ndiyo yako na msaada wake.
Yes.
Sema amina.
Amen.
Amen.
Aliishi kwa madhabahu mpaka wakati kuhani alileta uponyaji.
Yes. Yes. Amen.
Mwanamke aliyevuja damu miaka 12,
Aha.
Yes.
maandiko inasema akatumia mali yake yote
Kweli.
Yote.
kwenda kwa waganga na kwa wachawi.
Aha.
Yes.
Sasa shida yake ilikuwa hii, yale mambo anapaswa kuambia Mungu
Hey.
Kweli.
Yes.
aliambia watu.
Mm-hmm.
Maandiko inasema akafilisika, akabaki masikini.
Yes. Eh.
Sema amina.
Amen.
Amina.
Alipobaki masikini hana hata sadaka, akaanza kujoin
Yes. Mm-hmm.
mambo ya Mungu.
Yes.
Na sijui kwa nini wakati mwingi, wakati watu wamekula wameshiba, ni gumu sana upate runinga zao wakiwa wameweka chano ya mahubiri, anaweka mziki, nyimbo za reggae.
Kwa hiyo mũtwara-inĩ ũguo. Lakini wacha awe na mambo inamsumbua. Unapataga anatafuta ile chano iko na neno kila wakati, anainua mkono, oh yes, oh dear Lord, anaguzwa.
I receive.
Lakini wakati mfuko uko na kitu, hata nyumba yake huwezi ukapata nyimbo za gospel. Uga amen. Ni mmoja ameokoka, lakini utampata akisema ya kwamba ati ithambio na ihakwo maguta. Ni maisha no maya. Uga amen.
Amen.
Wacha awe na thao mbili, upate akiwa ameweka ile wimbo inasema ati augire kwenda tũmaica tũnini ta tũrĩa twa thimũ ya China. Uga amen njega.
Amen.
Lakini wacha awe amefika kwa kona, hata radio ndio imemwambia ndikwenda wana wewe ni ũgũthama. Utapata kwa nyumba huko hata anaiba nyimbo za worship. Sema amina. Anaabudu Bwana.
Anatengeneza njia.
Lakini wakati friji iko na chakula, anasahau na Mungu. Wakati nyumba imelipwa, atuĩka wa kagũrũ ndakindagiria.
Anakuwa kutembea tu hawezi tulia.
Lakini wacha awe na kesi na mahali yeye ni mgonjwa na ametumia dawa za chemist haponi, anaanza kuona ya kwamba by the way ugonjwa unaweza kuwa ni serious.
Yes.
Hapa ndio utampata ya kwamba anaenda kanisa zote zile ziko na kesha, manake usiku huo Mungu anaweza akaachilia uponyaji.
Kabisa.
Mtu mmoja aseme amina.
Amen.
Ibada yetu ama mahubiri yetu inaanzia kwa kitabu ya Zaburi.
Yes.
Zaburi 34 tuambĩrĩrie inya. Zaburi 34 tuanzie pale 4. Tutaanzia kwa lugha ya Kiswahili. Zaburi 34. Huyu ni Daudi. Na Daudi alikuwa mfalme, King David. Lakini kuna mambo mengi sana ametuandikia tunapaswa kujifunza nayo.
Yes.
Sema amina.
Amen.
Amen.
Yes. Tukiwa tumeondoa maringo na kujiona, wakati mwingine tunanyenyekea, tunamwabudu Bwana.
Amen. Yes.
Mtu mmoja aseme amina.
Amen.
Amen.
Ya. Naambiaga watu sasa hivi ukienda katika nyumba za maombi, prayer center, 10% ndio wameenda kushukuru Mungu.
Yes. Yes.
Amen.
Lakini 90% wamepelekwa huko na changamoto.
Yes.
Wanapotendewa hawakumbuki kwenda kushukuru Mungu.
Kwenda kushukuru.
Utapata watu wanalia. Halii kwa sababu Mungu amemtoa mbali, halii kwa sababu aliokoka ukimwi, halii kwa sababu kuna wakati angekufa na ajali.
Yeah.
Analia kwa yale anapitia, kwa sababu wako karibu kuchotwa, ndoa yake imeharibika.
Yanapitia. Yes. Yes. Yes.
Una uko hapo na wengine wananitazama. Ni lini uliombea mume wako ukaguzwa na mahali Mungu amewatoa ukalia machozi? Ama unaliaga tu wakati umeambiwa na no njuka gũkũnjaga ndigagukorewe? Wakati kimeumana ndio unaomba maombi ya uchungu.
Yes.
Sema amina. Ni vizuri wakati mwingine kukumbuka pale Mungu amewatoa.
Amen.
Sema amina.
Amen.
Pale kwa kale kanyumba mlianzia, na sasa Mungu amewainua.
Yes.
Wakati mwingine unafunga tu milango unaanza kushukuru na kuomba.
Yes.
Wakati mwingine mimi husimamisha gari kwa buti, niko na kakapet kamkeka fulani kama kawalia, natafuta mahali tu hakuna gari nyingi, naweka gari kona pale, nachukua kamkeka yangu napiga.
Yes.
Ukinipata hapo nikipiga dura nikilia, huwezi amini ni mimi. Sema amina.
Amen.
Manake niko na sababu nyingi za kumtukuza Baba wa mbinguni.
Yes. Amen.
Juzi nilikuwa nakumbusha Mungu, namwambia Mungu ni mimi yule tu Samueli ambaye alionekana kama hana tumaini.
Yes. Oh yes.
Ni yule kijana alionekana mjinga maskini wa mwisho.
Oh yes.
Ni mimi tu nilionekana mkubavu, masomo imenikataa.
Yes.
Naambia Mungu ni mimi tu nilikuwa nimekuliwa na jiga.
Kabisa.
Ni mimi sikuwa na suruali mbili. Tumoja aseme amina.
Amen.
Nikalia sana nikaambia Mungu nakutukuza tu kwa sababu wewe ni Mungu. Ugaemeni.
Sema amen.
O mundu ni ari undu wa gutia na gukumia Ngai.
Kila mmoja ana sababu ya kuheshimu Mungu.
Lakini sio kila wakati maombi yako Mungu anayazoea ni ya kuteta, ni ya kucomplain, ya kunugunika.
Aha. Kweli.
Na uko na miaka zaidi ya 40, hakuna jambo Mungu amekufanyia unaweza ukamshukuru.
Yes.
Sema amina.
Amen.
Tuthie maandiko dikoni.
Kitabu ni cha Zaburi
34 kuanzia mstari wa 4 inasema, nilimtafuta Bwana
Aha. Nilimtafuta Bwana. Huyu ni Mfalme Daudi. Nilimtafuta Bwana
naye akanijibu, akaniokoa kwenye hofu zangu zote.
naye akanijibu, akaniokoa kwenye hofu zangu zote.
Mstari ni wa 5.
Ehe.
Wale wamtazamao hutiwa nuru, nyuso zao na zinafunikwa na aibu, hazifunikwi na aibu kamwe.
Wale wamtazamao hutiwa nuru nyuso zao. Aha.
Maskini huyu alimuita Bwana,
Masikini huyu alimuita Bwana. Huyu masikini alimuita Bwana.
Yes.
Masikini bila chochote alimuita Bwana, naye Mungu akamuitika. Aha.
naye akamsikia, akamuokoa katika taabu zake zote.
Aha.
Malaika wa Bwana hufanya kituo, akiwazunguka wale wamchao.
Aha. Kinya hau tuthie Gikuyu. Funga Biblia yako sasa, funga. Tuthie mwari.
Thaburi 34 mũhari-inĩ wa 4 gũthoma. Ndahoire Mwathani nake akĩnjokeria.
Ndahoire Mwathani nake agĩka atĩa?
Akĩnjokeria.
Nataka unitazame na tupelekane vizuri.
Amen.
Sema amina.
Amen.
Utajua A na utajua B. Utajua moja na utajua mbili.
Yes.
Utajua A na utajua Z.
Oh yes.
Sema amina.
Amen.
Ya kwanza inaanzia nini? Soma dada.
Ndahoire Mwathani.
Nĩkũhoya ndahoire, amba ũkinyie hau. Na wewe na karamu ũkururĩre.
Wewe uko na kalamu, andika.
Nĩkũhoya ndahoire Ngai.
Niliomba Mungu.
Kando ya kuwa nilikuwa kwa kona, kando ya kuwa sikuwa na matumaini, lakini nilimuomba Bwana.
Yes. Yes. Amen.
Kando ya kuwa nilijua watu wetu wanaweza wakanisaidia, lakini sikukimbia kwao, nilimuomba Bwana.
Yes. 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 Amen.
Hallelujah.
Nilimuomba Mungu.
Amen.
Mtu mmoja aseme amina.
Amen.
Watu wengi maisha yao wamekosa kufanikiwa.
Yes.
Maanake maandiko inasema katika kitabu ya Mathayo 7:7, ombeni
Yes. Nanyi mtapewa.
Hivyo usipoomba huwezi ukapewa.
Oh yes.
Watu wengi wako ndani ya makanisa, lakini kumbe hawajajua maombi.
Yes.
Rĩrĩa wanyonirie kũhoya nĩndakenire, ndamenya kũrĩ bata
Ndamenya kũrĩ bata wakwa kũrĩ we.
Igũrũ nĩ kũrĩ Ngai
Ũiguaga mũndũ gũtũragia ndungata na igũrũ gũtũragia ndungathaitha Ngai.
ti tũhũ ti tũhũ Mtu mmoja aseme amina.
Amen.
Watu wamevurika ndani ya makanisa wakiwa na suti, lakini unapata kwamba kuanzia Monday bado wanataabika, bado wanarogwa na wanarogeka, bado wanavungwa na wanavungika.
Yes. Yes. Amen.
Manake watu wengi hawajui kuomba.
Yes.
Hawajui
Kuomba.
Hawajui kuomba.
Oh yes.
Mtu mmoja aseme amina.
Amen.
Huyu anasema ya kwamba kuhoya ndahoire Ngai.
Kuomba niliomba Mungu.
Nilikaa mahali kwa kona, nilimuomba Bwana.
Yes. Yes.
Hallelujah.
Hakuna mahali kumetajwa aliomba mama yake.
Yes.
Oh,
Hakuna mahali kulitajwa aliwekelea sufuria kwa kichwa akasema serikali saidia, serikali saidia. Hata unapoona nchi inazidi kuwa gumu, kwa sababu wana Kenya wameshindwa na maombi.
Yes. Yes.
Hallelujah.
Maombi na control government mzima.
Kila kitu. Oh yes.
Amen.
Mtu mmoja aseme amina.
Amen.
Yes. Maombi na control government mzima.
Yes.
Esther alipojua Wayahudi wote wanakwenda kuuliwa na kunyongwa, na akajua ni Mordekai amepanga mambo mawili matatu.
Yes. Yes.
Maandiko inasema kwamba akatuma barua, akaandikia ndugu yake, akasema ya kwamba kwa sababu nataka niingie kwa mfalme, nataka muniombee, muniombee kibali, muniombee kibali.
Yes. Yes. Amen. Yes. Amen.
Maandiko inasema akapata kibali.
Yes.
Alipofika kwa mfalme, aliambia mfalme, sasa tumepatiwa dakika chache sana na nĩtũrenda kũragwo nĩ Hamani.
Amen. Yes. Oh yes. Tunataka tuwawe na amani.
Hamani ni avangĩte, anataka kumaliza Wayahudi wote.
Hamani amepanga. Yes.
Tafadhali mfalme, ingilia.
Amen.
Oh, Jesus.
Na wakati anaongea na mfalme, aliambia watu wengine wafunge, Mordekai na wale watu wengine mufunge, mniombee kibali.
Yes.
Maandiko inasema mfalme akamuuliza Esteri, ungetaka nini?
Yes.
Akamwambia mimi hata sitaki nyama. Sitaki hizo mashamba mnasema mafuta mafuta.
Yes.
Ombi langu ni moja tu. Mimi na watu wangu tukubalishwe tuishi.
Tuachwe hai.
Tukubalishwe tuishi tu.
Amen.
Mfalme akasema hilo umeomba limetimia.
Amen. Yes.
Na huyo anapanga kuwaua.
Amen.
Siku ya kesho ni matanga yake.
Amen.
Maombi yako na nguvu na uwezo wa kubomoa milima na mabonde.
Amen. Oh Jesus.
Wakati mwingine sio kifua, wakati mwingine sio masomo, wakati mwingine ni maombi.
Amen. Yes. Maombi.
Amina.
Sema amina.
Amen.
Tuthome rĩngĩ mwarĩ.
Ndahoire Mwathani nake akĩnjokeria.
Ndahoire Mwathani. Sikia, Mungu ni mwaminifu.
Amen.
Kwa Ngai gũtirĩ dustbin
Ya gũikia mahoya marĩa theru, mahoya hoyaga wĩ gũkũ thĩ, ti wĩra wa tũhũ ũrutaga.
Kwa nini maisha na familia nyingi kumejaa mashida na divorce?
Yes.
Oh.
Wewe mwanamke unapoachwa kwa nyumba, wakati mume wako ameenda kutafuta, utigagwo ũgĩka atĩa?
Yes. Unawacha ukifanya nini?
Umewahi sema ya kwamba wiki mzima mzee wangu akiondoka, nitafunga mlango?
Oh yes. Aha.
Ama nikuuliza mzee wako amechomoka tu, unaenda moshene hapo kwa kibanda, hata hujaoga vyombo bado ziko vile. Mtu mmoja aseme amina.
Amina.
Mutindie kimukeria ũhoro wa gavana wa Meru atĩ nĩarahagũrwo. Rĩu wenda kũhagũrwo iroingĩranĩra kũ? Ama ni kushikana na wale wanawake wengine, unaanza kusema wanaume wote ni nugu, hata ukiwaona ni bure.
Hey.
Bila kujua maombi inaweza ikatengeneza mume wako akae vile ungetaka.
Oh, Jesus.
Oh yes.
Hallelujah. Oh Jesus.
Mtu mmoja aseme amina.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Kazi yako tu ni kusema mume wako ni wa kuhanya. Sasa kama hauombi unamsaidia na nini? Kama hauombi unamsaidia na nini?
Oh God.
Nothing.
Hata akiwa malaya na sio kupenda kwake, unamsaidia na nini?
Hamna.
Maandiko inasema mzee mmoja akaletea Yesu mtoto ambao alikuwa na ugonjwa wa kifafa.
Yes.
Lakini Yesu akaondoka kidogo.
Eh.
Yule mzee akaambia mitume, si hata nyinyi mko na power, mumuombee. Walipomuombea wakapata pepo haiendi.
Yes.
Wote 12. Hakuna shetani inaenda. Yule mzee akataimu Yesu amekuja akawastaki akasema, na hata hawa wameomba sana, in fact wamechoka. Lakini sijaona mafanikio. Maandiko inasema kwamba Yesu akaangalia yule mtoto.
Yes.
Akakemea yule pepo.
Amen.
Mtoto akaanguka.
Amen.
Akaanza kutoa nini?
Povu.
Kwa sababu shetani aliamrishwa. Maandiko inasema wakati Yesu anaenda, mitume wakawa hawana amani.
Aondoke.
Sasa kwani Yesu anatumiaga method gani kufukuza pepo?
Yes.
Hata dakika moja tu akaiamurisha ikaenda. Mpaka wakasema ukai Mathayo tumurie tondu wa riri, hii ni madharau.
Twendeni tukamuulize.
Hii ni madharau, hii ni aibu mbele ya watu. Walipouliza Yesu, kwa nini mwana wa Mungu umetuombea, umetutia mafuta, kwa nini tuliomba na yule mtoto hakupona?
Yes. Yes. Oh yes.
Yesu akawaambia, sio kila pepo, sio kila demon inaambiwa katika jina la Yesu iondoke.
Toka. Yes.
Zingine zinahitaji kufunga na kuomba.
Funga na kuomba. Oh yes.
Maombi inajenga mtu ana ndani.
Amen.
Sema amina.
Amen.
Amen.
Sio kuokota tu kagumu na madizi ile yote unapata unaweka. Hapo ndio walijua okay. Haro, kumbe walikuwa wamezoea kwa jina la Yesu. Kwa jina
La Yesu.
La Yesu.
Yesu akawaambia pepo zingine ziko na mimba na zingine zimezeeka.
Yes.
Ziko na ndevu, zinahitaji mtu wa kufunga na kuomba.
Na kuomba. Oh yes.
Wewe ile maombi unaomba nyingi nyumbani ni kuombea chakula, na hata chakula unaombea na madharau. Mungu tunasema ni asante kwa sababu ya hii chakula. Arĩa matarĩ ona we nĩwe matirĩ mahe. Mmoja aseme amina. Siku gani uliambia mume wako kabla alale mshikane mikono muombe?
Yes.
Siku gani uliambia mke wako unataka muombe pamoja? Manake maombi ya umoja inaleta nguvu.
Amen.
Sema amina.
Amen.
Amina.
Maombi ya kushikana mikono yanabomoa milima na mabonde.
Oh. Hallelujah. Oh.
Maandiko inasema nilipoomba kumbe Mungu alinisikiliza.
Amen. Amen.
Kumbe alinipa sikio.
Yes.
Kumbe Mungu alinisikia.
Alinitegea sikio.
Sasa hiyo mambo yote unaongeaga inakusaidia na nini?
Nothing.
Si ujue basi kutumia dakika yako 10,
Aha.
Kweli.
yale maombi unaomba yatasikika mbinguni.
Yes. Kweli.
Oh yes. Oh yes.
Wale mnanitazama ukiwa ng'ambo,
Aha.
Aha.
Kweli.
wakati hauko busy unafanyaga nini?
Yes.
Ni kushinda hivi tu TikTok mpaka unachoka, unabadilisha siko, unalala na pande hii, unabadilisha kidole kwa sababu ya kwamba wifi unatumia ya bure. Hakuna siku umefunga mlango ukasema nataka nimulilie Mungu, niambie Mungu nahitaji msaada, nahitaji msaada.
Oh yes.
Mtu mmoja aseme amina.
Amen.
Amina.
Kumbe huyu alipokuwa akiomba Mungu alimsikia.
Yes.
Amen.
Mungu alifanya nini?
Amemsikia.
Alimsikia
Mungu hawekangi maombi, ila Mungu anajibu.
Yes.
maombi.
Maombi.
Mungu anajibu maombi.
Hallelujah.
Mtu mmoja aseme amina.
Amen.
Amen.
Wale watu wanajua msingi wa kanisa la CRJ.
Yes.
Itangaze, wale wanajua msingi wa kanisa la CRJ.
Yes.
Kabla mtu hajaingia kwa kanisa, unafaa kutumia dakika 3 ujitakazie pale nje.
Yes. Amen.
Pale tu unasimama tu unaangalia kwa ukuta.
Yes.
Unajitakaza, unaambia Mungu akusamehe.
Amen.
Unapoingia kwa kanisa, kabla hata hujasalimia watu, unapaswa kupiga magoti na kuomba.
Yes. Amen.
Hallelujah.
Sasa unapata kuna watu wawili waliomba vizuri sana asubuhi, alafu upata mtu mwingine sijui kama ni gaidi, hata hajaomba kazi yake, niguo.
Yes.
Sasa ile uchafu yote na yeye hajatubu, anapea wale waliomba.
Kweli.
Bado hujashika hii. Kuna watu walifika mapema wakapiga magoti wakajitakasa.
Aha.
Wakafanya nini?
Wakajitakasa.
Takasa.
Alafu pata mtu mwingine leta tena mtwe mwega. Kuingia tu kazi yake anafikiria kanisa ni kuhagiana na salamu. Anaanzia pale kusalimia watu na kuwa hai. Sasa huyu wewe ulijitakaza na huyu anakuhagi.
Aha.
Ametoka wapi? Ameleta nini? Ako na dhambi ngapi? Unapata amekuabukisha. Alafu mkae mahali na yeye tuseme Mungu ashuke, ashuke, ashuke wapi?
Hakuna.
Unapata watu wengi hata sasa nikiuliza wale waliomba walipoingia kwa ibada ni wachache sana. Na maandiko inasema semagai rĩrĩa mũgũtonya nyũmba-inĩ ya Ngai.
Nyenyekeeni mnapoingia katika nyumba ya Mungu.
Yes.
Unapaswa unapoingia usizungumze na mtu. Enda tu kama umetulia.
Hallelujah.
Kama basi uko na shida ya kupiga magoti, kalia kiti yako, inamisha uso, zungumza dakika 10.
Yes. Na Mungu.
Kama utaweza piga magoti yako, ongea na Mungu.
Yes.
Ukimaliza salimia watu. Bwana asifiwe. Wiki yako imekuwa namna gani? Wewe umejitakaza na yeye alifanya nini? Alijitakaza. Hata tukiambia Mungu ashuke atashuka.
Yes.
Amen.
Atashuka.
Tarora ũcio ũngĩ.
Tazama mwenzako.
Ndũmũrie nĩ ahoire. Ndũmũrie nĩ ũhoire. Ndũmũrie nĩ ũhoyaga.
Unaomba?
Sema amina.
Amen.
Sasa mimi kama nabii na askofu, Mungu ananituma naleta habari njema.
Yes.
Sasa wale naletea habari njema, hata kama nimebeba mchele ya bishori na nyanya za kutengeneza kachumbari, lakini sasa vyombo bado ni chafu. Vyombo ni chafu. Unapaswa sahani yako kuwa kilia Wanjiku.
Amen.
Ninapokuwekea nikuwekee sahani safi.
Yeah.
Lakini wengi unapata hajajitakaza.
No.
Yes.
Sikatai atawekewa chakula kizuri, lakini sahani yake.
Yes.
Ni chafu.
Ni chafu.
Hallelujah.
Alipoomba Mungu, Mungu akamsikia.
Kweli.
Tuthie.
Amen.
Aha.
Ndahoire Mwathani nake akĩnjokeria.
Na kageka atia?
Nakijokeria.
Akĩnjokeria.
Ngai akĩnjokeria.
Bwana akanijibu.
Kumbe Mungu alisikia
Yes.
Aha.
na akajibu maombi ya yule mtu.
Kweli.
Aha.
Sasa unajibiwa nini na haujaomba? Sikatai ndisho, Mungu anajibu maombi. Mungu anajibu maombi.
Maombi.
Lakini wale hawajaomba, je, wale hawajaomba? Unaona mwingine amefanikiwa, kumbe ni wa kufunga na kuomba.
Yes. Yes.
Unaona mtu akiwa na mume mzuri na mke mzuri ambao hana kutangatanga, kumbe ni maombi imemweka kwa laini.
Hallelujah.
Alafu unaanza kulinganisha, kukompea ndoa yake na ya huyu. Mpaka unaambia mume wako mriu gĩkĩ nĩ kĩhiko kĩrĩkũ na nĩnyonaga nyina wa mbũi nĩakuagĩrwo nginya bagi magĩthiĩ kanitha. Rĩu wewe ũrenda kuĩrwo we? Unataka tu vile uliona kwa yule ifanyike kwako, na hujui yule ana maintain kwake namna gani. Sema amina.
Amen.
Maandiko inasema alipoomba, niliomba Bwana na yeye akanijibu.
Yes. Amen.
Yes.
Hallelujah, Jesus.
Tumia nafasi vizuri.
Amen.
Amen. Oh, yes.
Sasa tumebakisha miezi miwili.
Amen.
Mwaka uishe. Hii mwaka uliomba nini? Uliomba nini? Sema amina.
Amen.
Amen.
Ulipoomba ukumbuke maombi jenga ni kama kupanda mmea.
Oh yes.
Ukipanda mmea lazima ulimie, uweke maji na mbolea ili ukuje kuvuna.
Kabisa.
Wengi that first walilia sana wakiomba Mungu awape Probox. Akiomba Mungu ampe mume. Na hii mwaka Mungu sitaki kuteseka. Alipanda hiyo. Hata wengine walipanda kwa madhabahu. Lakini kutoka hapo akasahau na mmea aliyopanda.
Hallelujah.
Maandiko marauga atĩ ithuĩ nĩ ithuĩ tũtĩraga kũmũririkania kaingĩ ma.
Maandiko yanasema sisi ndio tunakosa kumkumbusha Mungu.
Anapaswa kuambiwa kila wakati, Mungu tuliahidiana.
Yes.
Ulini promise. Nilikuambia nataka hii, kwani Mungu ulinisahau?
Yes.
Mungu mwaka umebakisha miezi miwili na mimi bado niko pale.
Umeishi.
Ngai ndawariganĩirwo nĩ niĩ. Anaomba Mungu. Mpaka wanasema ni kweli, by the way nilimwambia. Oka Jibraili huyu ashughulikiwe. Afanye nini?
Oh yes. Ashughulikiwe.
Ashughulikiwe.
Shughulikiwe.
Amen.
Hallelujah.
Wakati wako mwingi unatumia na nini?
Aha.
Na kuongelea habari ya Kenya vile maisha ni mgumu. Na itazidi kuwa gumu. Andiko inasema wakati utafika.
Yes.
Vijana walio hodari watasirahi kwa sababu ya kiu ya neno la Mungu.
Yes. Watasirai. Ya neno la Bwana.
Lakini wale wanaitanishwa na jina la Bwana, atawapa mabawa, watapaa kama tai na hawatachoka.
Yes. Amen. Kama tai. Na hawatachoka.
Hawa ni watu different, Jeff. Wengine ni moto unene. Lakini wakati wa kiangazi zinaanguka tu. Zinaanguka tu.
Oh yes.
Sema amina.
Amen.
Amen.
Lakini kuna wengine wa Mungu.
Yes.
Wakati hawa wanakufa kwa sababu ya njaa, hawa wanakasa mwendo.
Kabisa.
Wanapaa kama tai na hawachoki.
Amen.
Hawa wanasema leo tulio wa Ngai ũmwe, hawa wanakufa na wale Wanapaa kama tai.
wako sawa. Amen.
Yaani Mungu tu mmoja.
Amen.
Mtu mmoja aseme amina.
Amen.
Aha.
Akinina guoya wothe ũrĩa ndarĩ naguo.
Akinina ke?
Kamaliza woga wote.
Kurura point hiyo. Sasa huyu alikuwa anaomba nini?
Alikuwa anaomba Bwana.
Anaomba uniangalie na unijibu ama uende nyumbani. Siwezi kuwa nafundisha na wewe mawazo yako iko kwa Wajackoyah. Sema amina. Yes, niulize swali na unijibu ili nijue tuko pamoja.
Yes.
Maandiko inasema aliomba Mungu naye Mungu akafanya nini? Rudia tena. Ngũria kĩũria ũriguo. Tũthiĩ.
Ndahoire Mwathani nake akĩnjokeria.
Nake agĩka atĩa?
Akĩnjokeria.
Ndũnjokeria agĩka atĩa?
Akĩnjokeria.
Mwathani agĩka atĩa?
Akĩnjokeria.
Mwathani agĩcokia.
Bwana akajibu.
Manake ahadi zake Bwana kama alikuahidia atatikaiderianagiria.
Yes. Amen. Mungu achanganyikiwi.
Sio kama mwana wa Adamu.
Yes, asahau.
Sio kama serikali ya Ruto. Sema amina.
Amen.
Sio kama nini?
Serikali ya Ruto.
Serikali ya Ruto. By the way, atumia mutu ndimurie ngasi ni yagũire mũtũngi nĩ wambĩrĩirie kuma 300. Juzi nimesikia rais akisema, akisimama tu kwanza, hata anasimama mbele ya lori anasema ni kama alidanganywa na wale watu wanapima hewa. Sasa hakuna El Nino. Sasa tutoe nguo tuende uchi. Na pesa tayari wamekula. Zile pesa zilitoka za El Nino wamekula tayari. Sasa watarudisha hizo pesa? Nilidanganywa. Sasa hakuna nini? Na kuna watu jenga, kuna mtu alikuwa amechukua eka 10. Amepanda mahindi ile inahitaji mvua nyingi.
Yes.
Baba yaita wapi? Pioneer, asante. Pioneer inahitaji maji nyingi. Manake walikuwa na tumaini kutanyesha mvua ya El Nino. Sasa wameambiwa hainyeshi na huwezi enda ung'oe upande ingine. Hivyo ni kumaanisha mwaka unaokuja bado kuna njaa. Na bado uniambie tunasifu Mungu mmoja. Nimesema ahadi za Mungu sio kama za serikali.
Oh, yes.
Amen.
Sio kama Za serikali.
za serikali.
Mwaka umeisha, mliambiwa unga itashuka. Imeshuka?
Hapana.
Si serikali ilisema iko na heka nyingi inalima. Ishukishe unga.
Yes.
Uga amen.
Sema amen.
No riu kuma mutu wage goro ni tuhenjete tuhana andu magakua rucio.
Asa.
Hata wafikishe thao andu a Ngai no mekuria na matungue.
Watu wa Mungu watakula na wanenepe.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Huyu aliomba Mungu.
Yes.
Mungu akamsikia.
Amen.
Aha.
Ngĩnina guoya wothe ũrĩa ndarĩ naguo.
Haya, hivyo tayari ya kwamba yale maombi alikuwa naomba, already tuwe na haja kile yahoyaga. Alikuwa naombea nini?
Hofu.
Walk.
Asanti. Kama alikuwa naomba unga angepewa unga.
Yes.
Na maandiko inasema Mungu alipojibu maombi, alijibu maombi namna gani?
Yes. Alimuondolea
Akaniondolea nini?
Uoga.
hofu.
Hivyo yeye muombaji alikuwa naomba nini?
Aondolewe uoga.
Aondolewe uoga.
Yes.
Tondũ roho wa guoya nĩ ũgiragia andũ makinyũkie.
Kwa kuwa roho ya uoga unasababisha wasiendelee.
Watu wengi wamefilisika, wamekuwa masikini kwa sababu ya uoga.
Yes. Kwa ajili ya uoga. Yes.
Fear.
Hivyo tayari maandiko imetupa mwelekeo. Alikuwa naomba aondolewe nini?
Yes.
Uoga.
Aondolewe uoga. Na maandiko inasema Mungu alisikia na akamuondolea.
Uoga.
Uoga. Hallelujah, Jesus.
Mtu mmoja aseme amina.
Amen.
Amen.
Na ndahoya tondu Ngai nĩanjiguire.
Naomba kwa kuwa Mungu ananisikia.
Mahoya marĩa ũhoire ũmũthĩ, Ngai aromacokia ũtukũ, Ngai aromacokia rũciũ.
Maombi uliomba leo, Bwana ajibu usiku. Bwana ajibu kesho.
Sema amina.
Amen.
The name of Jesus.
Aliondolewa nini?
Woga ama hofu.
Uoga. Aha.
Mũhari wa gatano. Andũ arĩa mahinyĩrĩirio mamũcũthagĩrĩria magakena.
Tupelekane vizuri.
Yes.
Watu waliofinyiliwa, watu waliofinyiliwa, watu walioteswa, badala waseme serikali, maandiko inasema wanamtumainia, wanamtazamia, wanamngojea.
Yes. Amen. Yes. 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 Amen. Yes. Wanafurahia.
Na yeye anafanya nini?
Andũ arĩa mahinyĩrĩirio mamũcũthagĩrĩria magakena.
Kuhinyĩrĩrio ni atia?
Kufinyiliwa namna gani?
Kuna watu wako na kesi, badala walilie Mungu wanaenda kwa wachawi.
Yes. Eh.
Kuna mtu amefinyiliwa pale, ameajiriwa, badala avuke na aombe, anaendea bosi wake kwa madawa.
Yes. Eh. Eh.
Nĩ tũranyitana?
Tunaelewana?
Uga amen.
Amen.
Amina.
Njĩrĩga kuga
Nilisema
mũtumia ũmwe arega kũhikio nĩ gĩtonga,
mama fulani akaolewa na tajiri.
na tajiri akafika mahali akamfungia, akasema ya kwamba kila kitu naweka kwa nyumba, ngakuona umĩte ngĩti-inĩ ĩrĩa
Yes. Nikuona ukitoka katika ile geti.
nĩ ũkauga nĩkĩ ũrathiĩ gwetha.
Utaniambia nini unaenda kutafuta?
Akakaa kwa nyumba miaka mingi, akawa tu anasikia wanawake wengine wakicheka tu hapo kwa kibanda, magatheka nginya mageka ũguo.
Yes.
Akawa tu anafurahia anaposikia wamama wengine wanacheka mpaka wanapigana ile.
Yes. Wana high five.
Unajua kuna ile wanawake wanacheka mpaka wanamalizia.
Yes.
Ndũrekerekie.
Ya kuchachisha.
Akawa anauliza sasa, kwani nilirogwa? Siku moja mume wake akaenda safari. Akaenda nini?
Safari.
Akaenda safari. Yule mwanamke wiki mzima akatafuta vile anaweza pata funguo.
Yes.
Akafungua akatoka.
Amen.
Akapata na kuambia kando ya kuwa friji zote nne zimejaa, maziwa imejaa.
Yes. Yes.
Akapata kuna wanawake wako hapa kwa kibanda.
Amen.
Akapata mtu anakuja anasema nikatie sukuma mbili na spinachi moja, alafu nyanya moja uweke hapo ndani, kitunguu kate pale juu uweke wapi?
Hapa ndani.
Hapo ndani.
Lakini wako na furaha.
Yes.
Wako na nini?
Furaha.
Furaha.
Wako hata hawana afya nzuri, lakini wanafurahia kwa ile sukuma tu wanakula.
Yes.
Hapo ndiye aliuliza ule mama wa soko, na nikuulize hivi, tarĩ kĩmwekire mũkũra gĩkeno kĩingĩ ũguo?
Ni nini mlitenda mko na furaha nyingi hivi?
Yule akamwambia ithuĩ nĩ gũcanũka.
Sisi ni kuchanuka.
Ithuĩ tũtikaragĩrwo nĩ athuri, ithuĩ tũrĩ Amĩrũ,
Sisi hatukaliwi na naume, sisi ni Wameru.
tũtikaragĩrwo nĩ kĩ? Huyu akamwambia wale wanawake wote unaona wengine hapa wakicheka kwa sababu wako na furaha, wanajua vile walifanya wazee wao.
Yes. Yes. Eh.
Mzee akienda kufanya kazi jioni analeta pesa yote, na anamuita darling, anamuita ingine gani, babe, na ingine gani,
Yes. Mom. Mom.
Akananio.
Anadekezwa.
Akaambiwa kama unataka mzee wako akae laini, akae, naweza kupeleka mahali kwa mtu, naweza kutengenezea boma, akutengenezea mzee, utakohoa aitike.
Yes. Kabisa.
Kiruka, yes, akipata pesa yote hapa, alafu yeye ndiye atakuwa kwa nyumba, wewe unaenda maraud maraud.
Kabisa.
Akapelekwa kwa mganga. Mganga akamwambia nitakusaidia. Nitafanya nini?
Takusaidia.
Nitakusaidia. Na nitakusaidia na njia hii. Wewe unitafutie manyoya ya simba wa ndume.
Ya simba wa kiume.
Unajua kwamba simba dume ako na ile manyoya hapa kwa shingo.
Yes.
Na akaambiwa sio simba akiwa amekufa, manyoya ya simba ako uhai.
Akiwa hai.
Na kwa sababu huyu mwanamke alipenda ndoa yake na alipenda sana kuwa na freedom, alienda akang'ang'ana, na kwa sababu ya kwamba ako na gari, alianza kuingia huko msituni, akaanza kununulia simba nyama, Kununulia simba mbuzi.
Yes. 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 Yes.
Akienda anafungua kioo kidogo, anarushia simba. Simba kwa sababu ya kwamba ona nyamu yothe nĩrutĩkaga ũrĩa ĩrutagwo tondũ nĩ ĩrĩ hakiri.
Mnyama wote anafundishangwa vile anafundishwa.
Akaanza kujua, by the way, nikiona hii gari lazima nikule.
Yes.
Kila wakati nikiona hii gari nakula. Sasa anatengeneza urafiki.
Yes.
Anatengeneza nini?
Urafiki.
Urafiki.
Anateremsha kioo, anaiwekea mbuzi.
Anarusha nyama.
Kioo anaiwekea nyama. Siku moja akahakikisha imekula, imeshiba.
Yes.
Sasa kiwango ya kwamba hata ingemuua kwa sababu kionje nikio kirumaga mũhiũhia. Alipojua simba imeshiba vizuri na imekunywa, kumbe alizoea kuiguzaguza tu hapa kwa kioo inapokula.
Yes. Yes.
Hivyo simba ikajua, by the way, wakati wengine wanakufa na njaa, huyu ikawa mpaka inajua githaa.
Ndiye ananiletea chakula. Time.
Ikiona gari bio, huyo nĩwe ũtũmaga ndũre.
Huyo ndiye anafanya niishi.
Alipembeleza akakata manyoya, akapeleka kwa yule mganga.
Oh yes.
Mganga akamwambia, ni mutumia akiuga, mama, mũciĩ wakwa nĩ wahona.
Ndoa yangu imepona.
Yule mganga aliangalia yule mwanamke, kamuuliza, hii ni ya simba eh.
Yes.
Simba akiwa uhai eh. Umekata we mwenyewe.
Yes.
Sasa naomba unijibu hii swali.
Aha.
Mume wako na simba ni nani mkali?
Nani mke?
Nani mbaya, simba wako ama na mume wako? Nani anaweza kuua haraka? Ni nani ako na utu? Nani ako na utu?
Ni bwana wako.
Niulize tena, we simba na mume wako ni nani mbaya kuliko mwingine?
Ni simba.
Ni nani anaweza kuua haraka kuliko mwingine?
Ni simba.
Ni nani ako na utu?
Ni mwanadamu.
Mganga alimwangalia akamwambia, mimi sitaharibu mume wako. Acha ujinga, enda utumie akili. Kama vile umetumia akili na ujanja mpaka ukakata manyoya ya simba, nenda upembeleze mume wako.
Yes.
Oh yes.
Thiĩ ũmenye mũthuri waku ũrĩa endaga, thiĩ wĩke ta ũrĩa endaga, thiĩ ũmũthugue wega, thiĩ ũhutie kĩharo ũguo, na
Fanya vile anataka. Enda umsugue vizuri.
Hallelujah.
nĩguo ũgũikara wega.
Yes.
Kutakuwa vizuri.
Hallelujah.
Mtu mmoja aseme amina.
Amen.
Amina.
Na sasa ndoa yake haikurogwa.
Yes.
Kumbe mume wake ako kisirani kwa sababu ya kwamba alioa mwanamke akawa kama ameoa kama anatahikirie kofuro.
Oh yes. Ni kama aliyoko.
Kopro.
Mutumia ikaraga ũguo ndĩcete ta mburuka. Lakini kama alitumia ujanja wa kupembeleza simba, eduo nenda upembeleze mume wako.
Yes. Yes.
Kama mmesikizana na simba, na simba hana utu,
Yes. Eh.
no mũthuri mũtangĩhotana.
Ni mume wako amuwezani.
Ũndũ ũmwe nauga amen.
Amen.
Hapo ndio maandiko inasema watu wangu hupotea kwa kukosa maarifa.
Kwa kukosa maarifa. Oh yes.
Uga amen njega.
Sema amen nzuri.
Huyu aliomba Mungu akamuondolea nini?
Fear.
Akaondolewa uoga.
Aha.
Oh yes.
Uoga ukawekwa pembeni.
Yes.
Yes.
Tuthie mware tũrĩkie.
Andũ arĩa mahinyĩrĩirio
Andũ arĩa kĩ?
Mahinyĩrĩirio.
Waliofinyiliwa.
Andũ arĩa kĩ?
Waliofinyiliwa.
Mahinyĩrĩirio.
Andũ arĩa kĩ?
Mahinyĩrĩirio.
Waliofinyiliwa.
Andũ arĩa mahinyĩrĩirio.
Nĩguo.
Wale wamefinyiliwa na umasikini, wamefinyiliwa na umbweke, wamefinyiliwa na magonjwa.
Yes. Eh. Oh yes.
Uga amen.
Sema amen.
Wako na mpaka namba za madaktari.
Yes. Eh.
Presha ikipanda anapiga simu. Anaambia daktari kuja na nduthi.
Yes.
Kuja na nini?
Piki piki.
Ameondoa tegemeo lake kwa Mungu.
Yes.
Ameweka kwa mwanadamu. Aha.
mamũcũthagĩrĩria magakena.
Mamucuthagĩrĩria, sikia, kando ya kuwa amefinyiliwa, mamucuthagĩrĩria magakena.
Yes. Amen.
Hallelujah.
Sema amina.
Amen.
Amen.
Kurora Ngai tu, tondu Ngai niwe gĩkeno kĩao.
Kutazama Mungu tu. Mungu ni furaha yao.
Kando ya kuwa amefinyiliwa, maisha wanayoishi sio yao.
Yes. Amen. Oh yes.
Macuthagĩrĩria Ngai, ngoro ciao igakena.
Wanamtazamia Mungu. Roho zao zinafurahia.
Uga amen.
Sema amen.
Arĩa macũthagĩrĩria thirikari,
Wanaotazamia serikali
arĩa macũthagĩrĩria andũ, arĩa macũthagĩrĩria arata, wĩra ũcio ũngĩ wenda gũkena,
na wale utazama watu na wale wanaotazamia. Kitaka kufurahia,
Enda gũkena.
cũthĩrĩria Ngai.
tazamia Mungu.
Wĩria Ngai.
Ukitaka maisha yako iwe ya furaha,
Yes.
Yes.
mtazamie,
Hallelujah.
Tazamia.
mtamazie Mungu, mwihoke Ngai, mwĩrĩgĩrĩre Ngai.
Amen. Mtumainie Mungu. Mngojee Bwana.
Kuna watu wako na pesa na hawana furaha.
Yes. Eh.
Kuna watu wako na magari, nyumba imejaa na hawana furaha.
Yes.
Amen.
Hawana nini?
Hawana furaha.
Wana furaha.
Ukiwaona hata wakienda kwa kanisa ni kama gari za safari rally.
Safari rally.
Matiganaga na kilomita 10.
Wanaachana na kilomita 10.
Uga amen.
Amen.
Kwĩna ũthuthuria wĩrĩga gwĩkwo kerwo ũngĩkona ngari ciothe ci Thika Road,
Kuna uchunguzi ambao ulichunguzwa kwamba ukiona gari pale Thika Road,
wone ndereba ũrarĩria mũtumia ũrĩa menake, 90% ũrĩa akuĩte ti mũka.
uone yule ambaye anazungumzia pale 90% sio mkewe.
No ũngĩenda kũmenya mũka, maumaga obici nginya mũciĩ matarĩ marera na hai.
Kitaka kujua mkewe, wanatoka ofisini kama hawajasalimiana.
Uga imeni.
Sema amen.
Mũtumia kamũrũme ũguo, rũgama hau ngũre marenge. Agathiĩ akagũra indo ingĩ, mũthuri akaria akauga, icio ndirarĩa.
Hizo sikuli.
Icio ndikĩ?
Sikuli.
Icio ndirarĩa. Mũthuri akauga atĩ andũ maiga matikũrĩa rĩa, ithuĩ twĩna nda.
Mkishindwa na kula hata sie tuna tumbo.
Maragia atĩa?
Wanazungumza hivyo.
Maragia nginya kwao nyũmba mahĩtũkanaga ũguo.
Mpaka kwao kwa nyumba wanapitana hivyo.
Ta andũ a mũbira. Na nyumba imejaa, wakitaka kuku, wakitaka mayai.
Aha.
Lakini hiyo nyumba haina furaha.
Haina furaha.
Haina nini?
Haina furaha.
Furaha.
Nyumba amebarikiwa ni ya bedroom 4.
Kabisa.
Utapata kisirani kila mtu analala bedroom yake.
Yake.
Alafu upate ya kwamba hawaongeleshanagi.
Yes.
Sasa simu ya mzee imeharibika. Anaandika karatasi, anaambia mke wake, tafadhali mke wangu uniite saa 11.
Karatasi. Yes. Naye mke anaandika
Naye mke wake anachukua karatasi, tafadhali amuka, nimekuita ni saa 11.
11.
Muthuri agokĩra thaa 4 agakora karatathi, tafadhali amuka, nimekuita ni saa koria tarĩ ngoma.
Shindo kwani ni pepo?
Hawana furaha.
Yes.
Sema amina.
Amen.
Lakini wale utapata hata kitanda yao inaanguka.
Yes.
Oka rusi, mathiaga ũguo. Mathiaga mekĩte atĩa?
Wameshikana mikono.
Manyitĩte moko.
Ona irima nĩamwĩraga tafadhali nĩamwĩraga.
Anamwambia kuna shimo mbele.
Reke ũkore arĩa ahũnu.
Wacha upate walioshiba.
Mathiaga ũguo.
Wanaenda hivyo haraka.
Reke mũtumia ahĩngwo ndikwĩra ũthiĩ ũng'ethetie ta mwana. Pesa wako nayo, lakini hakuna furaha.
Yes.
Hakuna.
Furaha.
Ngwĩraga ũthiĩ ũng'ethetie ta kĩ?
Unang'ethia kama mtoto.
Lakini wale utapata ya kwamba hata kama mattress kameisha, wako na upendo.
Yes. Kabisa.
Sema amina.
Amen.
Nĩ tondũ matũire macũthĩrĩirie Ngai.
Kwa kuwa wanaishi kumtazamia Mungu.
Hallelujah.
Maroraga Ngai.
Wanaangalia Mungu.
Nĩguo.
Uga ameni.
Amen.
Ndũthirĩre nginya mohiki marĩa marekwo.
Siende hata zile harusi zinafanywa.
Andũ mareka ũhiki.
Watu wanafanya harusi.
Uga ameni.
Amen.
Makaheo iheo cia ikombe na thaburia.
Wanapewa zawadi za sufuria na vikombe.
Hata ile gari iliwabeba ni ile bikaf ĩrĩa itũra mathiĩ makĩraga andũ mũrĩega mũrĩega, na wengine wanabebwa na malimousine.
Yes. Yes.
Ndoa wanapomaliza kushikanishwa mathiaga magayanĩte mawĩra.
Yes. Wanaenda wamegawana makazi.
Thiĩ ũtuĩrie mĩciĩ ĩyo ũkore rũcinĩ mũthuri agĩkama mũtumia nĩ mahuti aratemenga.
Ende uangalie ile ndoa.
Andũ acio mena wendo.
Hao watu wana upendo.
Mũtumia aharĩrie ciana, mũthuri arĩre ciana cikarĩre nduthi amaguthũkie kĩ.
Mama andae watoto. Mzee naye anamwambia kalia hapa pikipiki niwapeleke shule.
Uga amen njega.
Amen.
No mĩciĩ ĩrĩa maheirwo nginya iheo cia ngari mamirioni ma mbeca,
Lakini wale walipatiwa zawadi za mamilioni ya pesa,
kũu nĩkuo ngoma ombĩte, kũu nĩkuo kwĩna ũikaro.
huko ndiko shetani ana makao.
Tũrathimwo nĩ Jesu.
Amen.
Mũndũ ekaga ũrĩa gwĩka atĩa?
Mtu anafanya vile anataka.
Ĩro cuki wenda gĩkeno,
Wenda gĩkeno.
Kitaka furaha, tazamia Mungu.
cũthĩrĩria Ngai.
Cũthĩrĩria Ngai.
Wĩra wenda gĩkeno,
Kitaka furaha,
Wenda gĩkeno.
cũthĩrĩria Ngai.
Tazamia Bwana.
tazamia Mungu.
Aha,
Magakĩarĩrwo nĩ ũtheri.
magĩka atĩa?
Makarĩrwo
Magakĩarĩrwo nĩ ũtheri.
Yes.
nĩ ũtheri.
Magakĩarĩrwo nĩ ũtheri. Isaia 43:18.
Isaya 43 mstari wa 8.
Isaya 43, tusome mstari wa 8. Ukifika pale sema amina.
Amen.
Isaya 43 mstari wa 8.
18.
Asante. Mstari wa 18. Wale wamefika tusome tafadhali.
Oh.
Inasema, msiyakumbuke mambo yaliyopita,
Aha. Msiyakumbuke mambo yaliyopita,
wala msiyatafakari mambo ya zamani.
wala msifanye nini?
Msitafakari.
Sitafakari.
Mambo ya kale. Aha.
Tazama, nitafanya jambo jipya, sasa litachipuka.
Tazama, nitafanya jambo jipya, sasa litalichipuka.
Je, hamtalitambua?
Je? Aha.
Nitafanya njia jangwani na vijito vya maji katika nchi ya kame.
Aha.
Yes.
Rũga tũthiĩ 22.
Inasema, Hata hivyo, hukuniita mimi, e Yakobo, hujajitaabisha kwa ajili yangu, e Israeli, hujaniletea kondoo kwa ajili ya sadaka za kuteketezwa, wala hukuniheshimu kwa dhabihu zako, sikukulemea.
Hata hivyo hukuniita mimi, ewe Yakobo, Aha. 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 Wala haukuniheshimu kwa dhabihu zako. Kinya hau tuthie Gikuyu. Funga Biblia yako sasa tena. Aha.
Ibuku rĩa mũnabii Isaia 43 mũhari-inĩ wa 18 gũthoma. No rĩrĩ, tigai kũririkana maũndũ marĩa mahĩtũkĩte.
Amba ũkinye hau. Tuthie point thĩinĩ wa point ĩrĩa ĩngĩ.
Twende kwa point baada ya nyingine.
Nĩtũcoke thutha.
Turudi pale nyuma.
Ndahoire Ngai nake akĩnjigua.
Nalimuomba Mungu naye akaniitikia.
Nĩ Ngai wambire gũkũigua kana nĩwe wambire kũhoya?
Ni wewe kwanza uliomba ama ni Mungu alikusikia?
Nilianza
Sema amina.
Amen.
Wakati mwingine Mungu anangojea hatua zetu.
Yes.
Mungu anangojea hatua za imani.
Amen.
Mungu anangojea tutangulie na yeye
Yes.
afuate.
Atufuate.
Sema amina.
Amen.
Sasa hii inasema namna gani? Wacheni kukumbuka. Sikia.
Yes.
Wacheni kukumbuka.
Msiyakumbuke.
Mimi kama Mungu natamani nifanye jambo jipya, lakini nitalifanya mtakapokuwa mumesahau.
Yes. Sahau, sahau.
Bado hujapata hiyo. Thoma rĩngĩ.
No rĩrĩ, tigai kũririkana maũndũ marĩa mahĩtũkĩte.
Tagotha ũcio ũkĩmwĩra tiga kũririkana.
Wacha kukumbuka.
Sasa mtu aniangalie. Uga amen.
Amen.
Watu wengi wako chini ya utumwa.
Yes.
Wanaomba, lakini Mungu anakataa kushuka.
Kabisa.
Manake mioyo ya watu wengi imekuwa dustbin.
Ina uchungu. Na uchungu.
Mioyo ya watu wengi imekuwa ya kubeba takataka zote.
Dustbin.
Anasema kama unataka nifanye jambo jipya, kama unataka nijibu maombi, kwanza sahau
Sahau na yaliyopita.
Wangapi wako hapa na mioyo yao iko na vidonda bado haijapona kwa sababu ya kwamba walikosana na mtu fulani?
Kabisa.
Na tunaposema Mungu ashuke, nataka Mungu ashuke. Wangapi wako hapa bado watu katika ndoa yake hajawahi samehea mume wake, manake alipata ujumbe.
Aha.
Wangapi wako hapa hajawahi samehea mke wake, manake alisikia na fununu?
Aha.
Sema amina.
Amen.
Tigai kuririkana
Msiyakumbuke
maũndũ marĩa mahĩtũkĩte, kando ya kuwa nimewapitizia kwa mambo yenye uchungu.
mambo yaliyopita. Yes.
Oh yes.
Usahau. Naomba nisaidiwe kikombe na maji.
Amen.
Kuna kitu ningetaka kuelezea. Ambie mwenzako sahau na yaliyopita. Mtikize kidogo, mwambie sahau na yaliyopita.
Sahau na yaliyopita.
Mwambie sahau na mauchungu yote.
Sahau na machungu yote.
Sahau na uchungu yote.
Kama kuna maji niekewe hapa.
Ndio hii.
Nataka maji mingi, weka. Moyo wa mwanadamu
Yes.
unapaswa kubeba watu wawili tu. Sasa moyo kama wa chairman unapaswa kubeba watu wawili tu.
Kabisa.
Mtu wa kwanza moyo wake unapaswa kubeba, yani akae huko ndani, ni Jehova Mungu.
Amen.
Mtu wa pili ni mke wake.
Amen.
Wachana na watoto ni wa kukuja.
Kabisa. Wanaweza.
Sema amina.
Amen.
Moyo wa mwanadamu hauna space nyingi ya kuweka na kubeba vitu.
Yes. Kabisa.
Sema amina.
Amen.
Amina.
Sema nishika hii.
Yes.
Nipe maji. Leta. Sasa moyo wa huyu, angalia.
Yes.
Moyo wa huyu kuna vitu amebeba.
Kabisa.
Amebebanisha. Amejaa hasira.
Kabisa.
Hajawahi samehea mume wake. Hata bado hawasikilizani na mother in law.
Yes.
Aha.
Sasa Mungu anasema, sema amina.
Yes.
Amen.
Amen.
Nataka kufanya jambo jipya.
Aha.
Yes.
Inamisha kidogo.
Kabisa.
Wale watu hawa, asante hivyo unainamisha. Wale watu wataona.
Yes.
Utaona kwa hiyo kikombe kumebakisha gap kidogo sana.
Kidogo. Yes.
Gap kidogo sana.
Amen.
Hii maji Maĩ maya nĩ maingĩ, lakini utaona ile itatoshea hapa.
Hii maji ni mengi. Yes, kidogo sana.
Sema amina.
Amen.
Wakati Mungu anasema nataka kufanya jambo jipya, sasa jambo jipya ni hili.
Yes.
Mungu anapofanya unapata ya kwamba moyo wa yule mtu unafurika.
Kadogo sana. Yes.
Sema amina.
Hakuna nafasi.
Unafurika.
Yes.
Hayo maji yanamwagika.
Aha.
Haisaidii.
Yanafanya nini?
Inamwagika.
Yanapotea.
Yes.
Mtu mmoja aseme amina.
Amen.
Amen.
Mungu anatamani ainue watu,
Aha.
Yes.
abadilishe mioyo yao, ainue maisha yao, lakini mioyo yao bado ni migumu.
Yes. Yeah.
Oh yes.
Yes. Haina nafasi.
Haina nini?
Nafasi.
Nafasi.
Haina nafasi.
Mm-hmm.
Ndiposa anasema kando ya kuwa mlipitia katika uchungu mwingi, kando ya kuwa alikukosea, kando ya kuwa alicheat,
Yes. Yes. Hey.
Aha.
Yes.
kando ya kuwa hakupendi, kando ya kuwa alikudharau, kando ya kuwa
Hey. Yes. Hey.
moyo
Yes.
Mm-hmm.
umeinama, Mungu anakuambia mwaga yote hapa.
Kabisa.
Mungu anakuambia mwaga yote.
Weka yote. Yote.
Mungu anakuambia sahau, manake mimi Mungu
Na yaliyopita.
Yes.
Nitatenda jambo jipya.
nataka kufanya
Hallelujah,
Jambo jipya.
jambo jipya.
hallelujah, hallelujah.
Amen.
Nataka sema amina.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Wakati moyo wako unabaki empty, unapata anointing,
Aha.
Amen.
unapata neema,
Yes.
Rakashana.
unapata baraka.
Amen.
Rakayana.
Amen.
Oh Jesus, oh Jesus.
Hapa hausikizani na mume wako na
Aha.
Yes.
mke wako, na uko kwa kanisa wakati mwingine mnasahau kanitha wambagia nyumba,
Kabisa.
Nĩguo.
Kanisa huanza pale nyumbani.
kanitha wambagia mũciĩ, hatarĩ mũciĩ hatirĩ kanitha.
Kanisa linaanza nyumbani.
Nĩguo.
Pasipokuwa na ndoa hakuna kanisa. Amen.
Toboa yote.
Yake ahikire na miaka 5 na magego 32,
Shauri yake. Aliniona meno 32.
na ukionekana hapa ukiabudu ukilia, kumbe kwa Mungu hakuna kitu.
Kabisa.
Hamna.
Nataka uniangalie.
Yes.
Hallelujah Jesus.
Anasema kwanza musahau na yaliyopita.
Yes. Na yaliyopita. Amen.
Hallelujah.
Sahau na yale mauchungu uliona, manake bado katika huyo moyo ulioboresha,
Yes. Yes.
Ndio.
Amen.
Mungu anataka aupe furaha tena.
Kuponya. Amen.
Hallelujah.
Amen. Hallelujah.
Hallelujah Jesus.
Sema amina.
Amen.
Katika
Moyo huo.
ulioboresha,
Ndio.
Yes.
Mungu anataka aufurahishe tena.
Amen.
Angalia mwenzako muulize, utabeba baka lini?
Utabeba hadi lini?
Utabeba mpaka lini?
Mpaka lini?
Utabeba baka lini?
Yes.
Posa na watu, unapata watu wamezeeka kuliko miaka yao.
Kabisa.
Wamezeeka kuliko miaka
Yao.
Miaka yake.
ya, kuliko miaka yake. Huyo mtu asikizanagi na watu.
Aha.
Anapenda tu kujikalisha kama mchawi.
Kabisa.
Sema amina.
Amen.
Akitoka hapa uthie mwandikithie wĩra, atakosana mpaka na manager.
Kabisa.
Umtoe hapo umweke yake.
Eh.
Atakosana mpaka na wale mlipo wanafanya kazi pale.
Kabisa.
Umtoe hapo umpeleke kwa marafiki wako, atakuchomea.
Kabisa.
Watu wengine hata sio kama kurogwa.
Yes.
Ndio.
Sasa anasema tusahau
Yes. Na yaliyopita.
Yep.
na yaliyopita.
Amen.
Maana mimi kama Jehova
Aha.
Yes.
nataka nifanye jambo jipya, nataka nikupe maisha
Jambo jipya. Amen.
Hey.
mapya.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Delete.
Yes.
Delete.
Ndio.
Yes.
Hayo mambo yote haikusaidii.
Aha.
Amen.
Sema amina.
Amen.
Amina.
Wengine wanakufa sio magonjwa,
Yes.
Kweli?
manake wamebebanisha.
Mizigo.
Uchungu tupu.
Alikosewa,
Aha.
Yes.
lakini hata mke wake anapomwambia nisamehe, anamwambia nimekusamehea, lakini na thĩna maita maingĩ ũkoragwo na atumia,
Sitasahau. Na wa mama ndio wanakuwa na ile shida.
hata akisamehea mume wake hata msamehea ile.
Hawezi sahau.
Ukitaka kujua, wacha kama kosa kingine kajirudie baada ya miaka 5, utasikia baka ile atuotu akikumbuka.
True.
Ndio ndariganĩrwo nĩ ũrĩa wanjĩkire niĩ.
Sijai sahau na yale ulionitendea.
Hadi tarehe.
No Ngai no akandĩhĩria.
Mungu atanilipishia tu.
Karigwo Ngai.
Anashindwa vipi?
Ngai. Hajawahi. Sema amina.
Amen.
Anaanza kubebanisha.
Yes.
Mume wake akichelewa anaanza kupatwa na wasiwasi.
Kabisa.
Anaanza kupiga simu nyingi. Bahati mbaya mume wake labda ako kwa ofisi.
Yes.
Wacha akate ile simu. Oi Ngai. Ũgatinia thimũ.
Hey.
Kaba ũngĩoya uge wĩ mũcemanio. Nĩ ũkũmenya kũrĩa ũkũinũka. Ũkarenga.
Unakata.
Ũkora mũtumia ũcio ahana gĩko.
Unapata mama anakaa kama joka.
Ũkarenga thimũ.
Unakata simu.
Tauma kũ?
Kwani ulikuwa wapi?
Tarĩ acio uma nao.
Ni nani ulikuwa nao?
Ta itarĩ mũtumia waku.
Kwani si mkeo?
Ta ndĩ namba cigana.
Kwani ni mimi ni namba ngapi?
Eh.
Ndũngĩhoire woe ũkarenga.
Unakata simu.
Geria kumwira nginya kumwita marĩtwa mega, darling. Harĩa nyuma akwĩra Darling.
Najaribu kumuita majina yote.
Darling niwe. Ũkwendete thayũ.
Nilikuwa nataka amani.
Uga amen.
Amen.
Mũtumia agethamba wega agekĩra kitenge akaumagara.
Mama anavalia vizuri anadunga kitenge.
Wacha sahau. Kora mũthuri akĩanganga kũu bedroom ta ngũkũ. Ta gũthirwo kũ.
Unapata mzee anahangaika kule kama kuku, kwani wameenda wapi?
Mũtumia ũcio acoke na ena gĩkeno hanini.
Kisha ule mama arejee pale na furaha.
Anapata moyo wa mume wake umeinama. Sema amina.
Amen.
Amen.
Anafikiria kwamba mũtumia wake athire kũmbwo.
Anafikiria mkewe ameenda kupata pale mpango mwingine.
Uga ameni.
Amen.
Mũtumia ũcio angĩruga nginya nyama mũthuri ũcio ndangĩrĩa.
Ule mama atapike nyama ule mzee akuli.
Ndingĩrĩa cia ũmaraya.
Siwezi kula za umalaya.
Mtu mmoja aseme amina.
Amen.
Amen.
Watu wengi Mungu amesikia maombi yao.
Yes.
Anataka kufanya mambo mapya.
Yes.
Yes.
Lakini mioyo ya watu wengi imejaa.
Hallelujah.
Mwambie mwenzako delete.
Delete.
Sema amina.
Amen.
Hata simu ikijaa kuna wakati inakuambia uformat.
Yes.
Imejaa. Mpaka inakuambia haina uwezo wa kubeba kitu kingine.
Storage.
Yes.
Hebu niangalie wale wako na simu ya smartphone. Simu ikijaa inaanza madharau ya kufanya nini?
Ya
Ya kuhang.
Ya kuhang.
Kila wakati ukienda mahali ĩgatinda ũguo ĩkiuga atĩ nĩ ĩrarũndi ũguo ĩgũthiĩ ũguo ithaa. Imejaa, haina speed.
Haina nafasi.
Ukienda kupiga inapigia mwenye hautaki. Alafu ukienda kukata right inaondoka. Rĩu kuhoreria ku. No rĩa nĩ oire. Sijui kama umewahi kuwa na simu umepigia mtu mmemalizana.
Yes.
Ukienda kukata haikatiki.
Haikatiki.
Na yule aliwekelea simu wapi?
Pale.
Pale tu.
Handũ agũtinĩria ĩrĩ ya credit gĩothe nginya gĩa thirĩ kĩrĩa ũkombete.
Pesa yako inaenda. Inakula credit yote.
Sio kupenda, imejaa.
Aha.
Yes.
Imefanya nini?
Imejaa.
Sasa kama simu ina behave hivyo, je mtu
Na
Moyo wake
Ana hang.
hau nĩ ũgũkora mũndũ wothe arathiĩ ũguo te mũmakie. Uga ameni.
Amen.
Mũtũrĩre wake wothe ũihũrĩte ndirĩ kaũndũ gothe athiĩ gwĩka no ũguo nĩ kũihũra.
Maisha Maisha yake anakaa tu kulemaa tu.
Nĩ kũihũra.
Imejaa.
Uga ameni.
Amen.
Amina.
Nginya mahoya hoyaga o ũguo.
Mpaka maombi anaomba tu hivi amechoka.
Twathiĩ kũgoca nĩ te mũritũ. Ambia mwenzako delete.
Delete.
Delete. Yes.
Na wala watu hawajui.
Yes.
Katika anga yako kumejaa mambo mapya.
Yes.
Kumejaa nyota mpya.
Amen.
Kumejaa baraka mpya.
Yes.
Lakini sasa zitatoshea wapi?
Hey. Hakuna.
Moyo umejaa.
Yes.
Tumoja aseme amina.
Amina.
Tuthie mwari.
No rĩrĩ, tigai kũririkana maũndũ marĩa mahĩtũkĩte.
Tori ũcio nĩũkũririkana nginya rĩ?
Utakumbuka mpaka lini?
Ndomoria ũkũririkana nginya rĩ?
Utakumbuka mpaka lini?
Sikatai ulikosewa, lakini mpaka lini utabeba haya mambo?
Yes.
Ehe.
Ona kana mwĩcũranie maũndũ ma tene.
Kana mweke atia?
Kumbuke mambo ya kitambo.
Maũndũ ma tene.
Watu wanakonda kwa sababu ya mambo ya kale.
Ya kale.
Sema amina.
Amen.
Amen.
Unapata mtu ũcio na angĩrindwo maguta-inĩ.
Huyo mtu hata awekwe kwenye mafuta.
Omĩte ta rũkũ.
Amekauka kama kuni. Anenepi.
Ni kubeba mambo Kila wakati anatafakari mambo ya kale.
kabisa.
Sema amina.
Amen.
Sasa kuna mtu unapata ya kwamba neema yake ya kuolewa imefika. Lakini anapokwenda kuolewa, yule ile usiku anapatiwa date.
Oh yes.
Sema amina.
Amen.
Anaanza kukumbuka vile aliheartbreakiwa.
Yes.
Moyo wake unaanza anakumbuka yale alipatana nayo. Sema amina.
Amina.
Kuna mume wakati wake umefika wa kuoa, lakini akikumbuka moyo wake ulijazwa vidonda.
Yes.
Anasema mimi nisioni kama naweza nikatrust wanawake tena. Sioni. Hata kama atamuoa huyu, kama hajaweka imani yote, kitafanyika tena. Na no ndaugaga.
Na nilisema tu.
No ndekaga atia?
Nilisema tu.
Kama guikara ũguo.
Ili kukaa hivyo.
Ni mtu mmoja alikukosea.
Yes.
Kuna wengine wazuri. Mtu mmoja aseme amina.
Amen.
Ni huyo tu alichafua moyo wako.
Yes.
Kuna kwena ũngĩrorio ũkĩmũhe ihinda.
Kuna mwingine na
Atunze moyo wako.
Yes.
Sasa wewe kila wakati unatafakari mambo yaliyopita.
Yes.
Ambia mwenzako delete.
Delete.
Aha.
Atĩrĩrĩ, nĩngwĩka ũndũ ũngĩ mwerũ.
Nĩngwĩka ũndũ ũngĩ.
Nitatenda jambo Ni jambo jingine.
Ũthatha ũcio ũkĩmwĩra rĩu nĩ ũndũ ũngĩ. Ndĩmwĩra nĩ ũndũ ũngĩ.
Ni mambo ingine.
Mũgũgĩũka mwambie ni jambo jipya.
Jambo jipya.
Maisha yako Ya mwanzo hayakuwa mazuri.
Yes. Oh yes.
Hata ndoa yako ya mwanzo haikuwa nzuri.
Oh yes.
Ulipatana na gaidi badala upatane na mpenzi.
Ndio.
Ulipatana na nyang'au badala upatane na mpenzi.
Na mpenzi.
Mtu mmoja aseme amina.
Amen.
Amina.
Lakini Mungu anasema nataka nifanye jambo jipya.
Jipya.
Mtu mmoja aseme amina.
Amen.
Na hapa nimesimama kama nabii wa Bwana.
Yes.
Nainua mkono kusema lile jambo lifanyike kwako.
Amen.
Pokea jambo jipya.
Amen.
Pokea maisha mapya.
Amen.
Pokea nyota mpya.
Amen.
Receive.
In the name of Jesus.
Name of Jesus.
Hallelujah, Jesus.
Wala wanasema amina.
Amen.
Nainua mkono na fimbo ya imani.
Yes.
Na kutenganisha na mambo ya kale.
Amen.
Na kutenganisha na mambo ya zamani.
Amen.
Kuanzia leo na format moyo wako.
Kwa jina la Yesu. Amen.
Na format mawazo yako.
Amen.
Pokea jambo jipya.
Amen.
Pokea jambo jipya.
Amen.
Pokea.
Amen.
Amen. The mighty
Uga amen.
Sema amen.
Na kirathimo gĩa kerĩ.
Na baraka Ya pili.
Maandiko inasema ya kwamba utukufu wa pili utakuwa mwingi kuliko utukufu.
Kuliko utukufu wa kwanza. Oh yes.
Kenya ndio mena wĩtĩkio.
Nione watu walio na imani.
Pokea jambo jipya.
Amen.
Nasema upokee jambo jipya.
Amen.
Pokea jambo jipya.
Amen.
Baba, katika jina la Yesu.
Yes.
Wengi walijaribu kusamehea.
Yes.
Lakini walifika mahali wakashindwa.
Yes. Yes.
Lakini kuanzia leo Bwana wawezeshe.
Yes. Amen.
Wawezeshe Bwana.
Yes.
Wasaidie na uwafanyie jambo jipya.
Yes. Amen.
Kama hauna shaka, inua mikono yako miwili.
Yes. Amen.
Jesus.
Inua mikono yako miwili. Maandiko inasema kupitia mikono ya Nabii Musa, wana wa Israeli waliokolewa na wakatolewa kwa utumwa.
Yes. Amen.
Basi kupitia mikono ya Nabii Samueli, ninaomba mahali ulipo na unasema amina.
Yes. Amen.
Jambo jipya lifanyike kwako.
Amen.
Katika anga yako nimefungua mlango.
Amen.
Anga yako nimefungua mlango.
Amen.
Pokea baraka mpya.
Amen.
Pokea nyota mpya. Pokea ushindi mpya.
Amen.
Pokea malaika wapya.
Amen.
Pokea pesa mpya. Pokea a new grace.
Amen.
In the mighty name of Jesus.
Amen.
Pokea utukufu mpya.
Amen.
Oh yes.
Utukufu mpya.
Amen.
Sikia kama umeamini.
Yes.
Kuna mambo yalikutisha yakakataa kutendeka.
Yes.
Rĩu ti niĩ ndũraga, rĩu nĩ Mwathani.
Rĩu ti niĩ rĩu nĩ Mwathani.
Rĩu ti niĩ ndũraga, rĩu nĩ Mwathani.
Rĩu ti niĩ rĩu nĩ Mwathani.
He mũndũ ndĩrerwo ndĩmũrathĩre.
Kuna mtu naambiwa nimtabirie.
Kama hili neno ni la kwako, maisha yako ifanyike upya.
Yes. Amen.
Maisha yako yafanyike mapya.
Amen.
Kama hili neno lilitumwa kwako, from now, from now, from now, maisha yako
Yes. Amen. Amen. Yes. Amen.
Hallelujah.
yafanyike mapya.
Amen.
Kwa jina la Yesu.
Amen.
Yafanyike Yafanyike mapya.
Mapya.
Amen.
Sema amina.
Amen.
Namtukuza Baba wa mbinguni.
Oh yes.
Manake sasa hivi tunaongea.
Yes.
Kuna watu wanabadilishiwa maisha.
Amen.
Kama hiyo maisha sio yako, inua mkono sema Bwana nibadilishie.
Yes. Bwana nibadilishie.
Inua mkono sema Bwana nibadilishie.
Bwana nibadilishie.
Na kama unasema kwa imani, hata kama unanitazama ukiwa ng'ambo, maisha yako yafanyike mapya.
Yes. Yes. Amen.
Maisha yako yafanyike mapya.
Yes. Amen.
Kwa jina la Yesu.
Mtu mmoja aseme amina.
Amen.
Amina.
Mimi najua yote inawezekana.
Amen.
Sema amina.
Amen.
Kuna wanandoa wamesema amina.
Yes.
Maisha yao ya familia yamefanyika mapya.
Amen. Amen.
Glory to Jesus. Glory to mighty God.
Wewe haukuolewa na gaidi.
Aha.
Wale watu wengi wako ng'ambo, wako Gulf.
Yes.
Sema amina.
Amen.
Percent ya watu wengi walienda kwa sababu ndoa zao zimeharibika.
Yes. Oh yes.
Alienda kutafuta riziki ya watoto wake.
Oh yes.
No nĩ ateirwo nĩ mũthuri.
Kwa kuwa alitupwa na mmewe.
Uga amen.
Amen.
No nĩ ngũtĩĩa Ngai.
Amen.
We wauga amen.
Amen.
Nginya wĩra watuĩka mwerũ.
Mpaka kazi imekuwa jipya.
Nginya mũthuri atuĩka mwerũ.
Mpaka mme amekuwa mpya.
Hallelujah.
Ulipokuwa ukioa na ukiolewa, haukuenda kuolewa na gaidi, mtu wa bangi, mtu wa miraa, tobacco.
Yes. Hapana.
Sema amina.
Amen.
Ukiuliza wanawake wengi atakuambia alipokuwa akiolewa Mume wake alikuwa amejifanya wa kanisa, hata sigara hakuwa anavuta.
Yes. Kabisa.
Lakini alipoolewa akadungwa mimba, akazaa mtoto wa kwanza, kuzaa wa pili, watatu mume akajua ũyũ gũtirĩ kũndũ angĩthiĩ,
Oh yes. Oh yes. Yes. Huyo hakuna mahali anaweza enda.
ihĩ ici angĩtwarĩra ũ ici.
Vijana hawa watapelekea nani?
Mzee akabadilika, akawa mnyama. Sema amina.
Amen.
Watu walikuwa wanaitana darling, majina tamu tamu.
Yes.
Aha.
Sasa ako na watoto wa nne na anaachiwa 120, anaambiwa ajipange nayo.
Oh yes.
Sasa anaangalia ile pesa, machozi inatoka. Na shida, sasa nifanye nini? Hii 120 nifanye nini? Anachukua bao, anaenda ananunua mandazi nne.
Yes.
Naambia watoto, hii ndio lunch, mkule moja moja. Wale watoto breakfast hawakuonana nayo. Sema amina.
Amen.
Wakati unafika wa sapa, anaenda kununua ile unga ya kusiaga.
Yes.
Ile ya kusiaga tu, ile ukipika inakaa black na ndiposa inauzwa pesa kidogo. Anapika, anaweka supu mingi kwa boga. Watoto wakule. Na aliolewa. Sema amina.
Amen.
Amen.
Na anapatana na watu wengi wanamtongoza, lakini kwa sababu alikata kauli ya kufunga ndoa yake, hawezi, akawa mwenye tabia.
Oh yes.
Tumoja useme amina.
Amen.
Amina.
Okay, muthuri ũyũ ahikirie mũndũ mwega.
Huyu alioa mke mzuri.
Mũtumia ũcio arĩ mwega mũno.
Huyu mama alikuwa mzuri sana.
No rĩu mũthuri ũcio araigua ta angĩkua.
Anahisi yule mzee kufa.
Sema amina.
Amen.
Ndiposa wazee wengi wamepotelea kwa kilabu.
Oh yes.
Ikifika saa 5 kilabu inaenda kufungwa. Anatafuta DJ anamuongezea 200, alafu anasema ikibaba sana wapi nduru. Anataka tu muziki iendelee kwa sababu ataenda wapi?
Masaa.
Ataenda wapi? Anasema ili aende mchana, manake mke wake ataogopa kumchapa mbele ya watu. Muthuri ũcio, sema amina.
Amen.
Aikaragira ngari aigue ĩrathiĩ gwake akoria Ngai, rũciũ nĩngakorwo ndĩho, tondũ mũtumia ũrĩa ahikirie nĩacenjirie.
Anakalia gari kidhani naenda kwake anashindwa. Kesho nitakuwepo tena. Kwa kuwa ule mke alioa alibadilika.
No nĩngũgoca Ngai.
Lakini natukuza Mungu.
Wothe waigua kiugo gĩkĩ no ũgĩkĩigua arĩ kũraya, nginya mũciĩ waku ũrotuĩka mwerũ.
Yule aliyesikia hili neno na alisikia akiwa mbali, ndoa yako iwe nzuri, ndoa iwe mpya kwa jina la Yesu.
Ndauga mũciĩ ũrotuĩka mwerũ thĩinĩ wa rĩtwa itheru rĩa Jesu. Sema amina.
Amen.
Maandiko inasema kando ya kuwa Mungu anataka kufanya jambo jipya.
Yes.
Tusome pale 22. Utasikia mtu ambaye anaitwa Yakobo alifika mahali badala aombe akaanza kumnung'unikia Mungu. Tusome.
No rĩrĩ, we Jakubu, ona gwatuĩka nĩ ũguo-rĩ, ndũigana kũngaĩra.
No rĩrĩ we Jakubu, ona gwatuĩka nĩ ũguo rĩ, hebu sikia, ndũigana kũnjĩta. Kando ya kuwa nilitaka kushuka, ulifika mahali ukatoa imani kwangu.
Yes. Oh yes.
Ulifika mahali badala uombe ukaanza manunguniko, ndiposa sijafanya mambo mapya.
Hey. Oh yes.
Haukuniita Yakobo.
Oh yes.
Wakati mwingine sikia hii, Mungu anagojea maombi yetu sana.
Amen.
Mungu anagojea maombi yetu sana. Lakini unapata wakati yule badala uombe, unachotwa na mambo mengine. Sema amina.
Amen.
Amen.
Kuna wakati malaika anashuka na kuangalia vile umechotwa tu na TV, anasema oi, oi, heri ungejua, ungeomba maombi ya akiba.
Yes. Amen.
Hallelujah.
Maombi
Ya akiba.
Ya akiba.
ya akiba. Malaika anakuangalia anasema si hii ni nafasi. Si uombe, si uombe, si uombe. Wale watu wako hapa kwa kanisa na wale watanitazama na walienda kwao.
Yes.
Pasenti ya watu wengi wanaendaga kanisa wakati ibada imeanzia.
Kabisa.
Hana haja na maombi.
Na maombi.
Hata wengi huwa wanakuja ile gedhaa wanajua ndio nabii anakaribia kuingia.
Oh yes.
Ndiposa tuko na watu wa praise and worship.
Oh yes.
Sema amina.
Amen.
Amen.
Watupeleke kwa Mungu kwa ibada ya kuabudu.
Oh yes.
Sema amina.
Amen.
Amen.
Kutoka pale kabla nabii hajasimama, kabla mtume hajasimama, uwe umejitakaza, umetengeneza anga yako.
Oh yes. Amen.
Sema amina.
Amen.
Lakini wengi wanakuja wakati wanajua mchungaji anakaribia kuingia. Hawana haja na ibada ya maombi.
Ya maombi.
Na hiyo ndio muhimu. Hiyo ndio muhimu. Unakuja na hukuomba, sasa unangojea nikutabirie. Masaa mawili ya ibada ya Ya kuabudu haukukuja, na kama ulikuja, ulikuja ukachukua simu. Wengine wanasema abudu Bwana, abudu Bwana daima, abudu Bwana
Abudu Bwana daima, abudu Bwana,
daima, abudu Bwana
abudu Bwana, moyo wangu, abudu Bwana, moyo wangu daima.
moyo wangu, abudu Bwana. Wakati huo ni wakati uko nje, ni wakati uko kwa simu, na wengine wako serious, wanaabudu, machozi inatoka, wanaabudu Mungu. Sema amina.
Amen.
Andũ acio nĩ marenda Ngai oke.
Hao watu wanahitaji Mungu akuje.
Na wengine wako kwa simu, ako nje, hata ni wakati anapigia mwingine ukinyĩte kũ. Watu wa Mungu potea kwa kukosa maarifa.
Oh yes.
Mungu anaambia haukuniita Yakobo, nilipongojea maombi yako haukuniita, ulijitaabisha na mambo yako.
Oh yes.
Tuthiĩ Gĩkũyũ tũrĩkie.
No rĩrĩ, we Jakubu, ona gwatuĩka nĩ ũguo-rĩ, ndũigana kũngaĩra.
Aha.
Ndũigana kũngaĩra.
Nĩguo.
Sema amina.
Amen.
Amen.
Nĩ rĩrĩa mũndũ ena thĩna nĩguo nabatiĩ gwĩta Ngai, ona rĩrĩa atarĩ thĩna ete Ngai.
Wakati mtu hata hana shida ama anayo, anafaa aite Mungu.
Lakini wengi wanapopatana na challenges, badala aombe, anasema ndĩraigua nguĩte ngoro.
Yes. Sikia nimevunjika moyo.
Wakati huo ndio haendi kwa ibada, kwa sababu amekufa moyo. Amekufa moyo kwa sababu hana kazi, kukula ni shida. Ni kama pastor ni alisema afutwe kazi, ni kama pastor ni alifunga nyumba. Haendi kwa ibada. Ni ndĩraigua njũrĩtwo nĩkĩ?
Nahisi nimevunjika moyo.
Na wakati ule ni wakati Mungu anahitaji ibada zako.
Nahitaji Mungu. Oh yes.
Ngai angĩmũgurĩria mĩaka 15 yakwa ya thutha,
Mungu akakufunulia maisha yangu miaka 15 iliyopita.
ni gũtirĩ kĩrĩma gĩtanjũĩ.
Mimi hakuna mlima usionijua.
Nilitafuta Mungu.
Yes.
Na naambiaga watu, yale maombi niliomba nikiwa kijana bado sijaimaliza, bado yako kwa akiba.
Oh yes.
Yale naombanga yatanisaidia nikiwa na miaka igana rĩa 20.
Yes. Ya uzeeni.
Najua guo ndĩna ma igũrũ nĩ rĩũĩ.
Nasema hivyo nikijua mbingu ina hakika.
Nilitafuta Mungu.
Yes.
Nilikwenda kwa milima zote, nilifunga sana sana, nilikonda zaidi nikitafuta Mungu, nikitafuta Mungu. Kuna wakati nilinunua ile keki inaitwa kagumu, getagwo kagumu. Sema amina.
Amen.
Amen.
Nilifunga nayo zaidi ya 21 days. Kila wakati nikisikia mate imekuwa kali, nauma kidogo kwa sababu ni kagumu, nikomota suma.
Naweka maji.
Kakabadilika, kakakauka, na kwa sababu kanakuwa kamekauka gatibuthaga na hinya muno gathuke.
Haiozi.
Thĩinĩ nĩguo ũgĩkora nĩ ka green kena mbu.
Ndani ndio utapata ni ya green.
Ndethire Ngai uga ameni.
Nilitafuta Mungu. Amen.
Hey, Ngai, Ngai, Ngai. Nilitafuta Mungu, nilitoka hapa mpaka Thika miguu kama sina viatu. Nikifika Ruiru damu inaanza kutoka kwa miguu. Haria ndakinya ngatiga thakame.
Mahali na kanyaga na acha damu.
Nikirudi kwa nyumba nachemsha maji, naweka dimu, naweka miguu, napiga nduru peke yangu. Manake miguu imejaa vidonda. Rũciũ njeterere nyone mũndũ ũngĩnduta tũhiga tũrĩa tũtonyete magũrũ-inĩ.
Kesho ningoje. Nione mtu ambaye atakanitoa mawe.
Nilitafuta Mungu sana.
Yes.
Hallelujah.
Na mimi sikutafuta Mungu tukiwa na company. Nilitafuta Mungu kivyangu. Ungenipata kwa barabara na kanzo kama wazimu. Peke yangu hivi. Naenda mpaka napata mahali nĩ gĩthaka ndio watu wanapika chang'aa. Ngera Ngai ngũgwĩtĩra haha. Arĩa reke manyue tu.
Naambia
Reke mathũkie mani no niĩ Ngai ngũgũthaithĩra haha.
nami Mungu nitakuitia mahali hapa.
Uga amen.
Amen.
Ngeta Ngai, Ngai agatha.
Naita Mungu.
Njata ciothe igoka igũrũ rĩakwa.
Anaachilia nyota zote zinakuja juu yako.
Ngai akanjĩra ũthamaki wĩ moko-inĩ maku.
Ufalme uko mikononi mwako.
Na wakati ananiambia hivyo kabuda, ndio ingiumĩra ingĩrĩa kĩ?
Sijui nikitokea nitakula nini.
Nyumba imefungwa, nilitokea kwa dirisha. Nilitafuta Mungu kwa haki na kweli.
Amen.
Tumoja sema amina.
Amen.
Lakini wewe wakati umepata shida, hata Kwa kanisa sikuoni. Na sijui kwa nini. Wakati umepata mambo ya kukuweka kwa kona, hauombi. Wakati unapata ya kwamba mchungaji amepata attack, badala kanisa limuombee, ndio kanisa linamuondoka, linamuacha.
Yes.
Wakati anahitaji maombi ya kanisa, ndio wanamuacha, wanaenda kwa mchungaji mwingine aliyeinuliwa. Wanasema ako tumekanyonya kameisha, wacha kakufe. Kanisa inaisha, mchungaji anachukua tungua anaenda nyumbani. Mtu ambao alikuwa na watu walikuwa wanamuita dad. Sasa watapatana na yeye kama amerudi nginya mibuto ni kugweragwa.
Mpaka trouser ni kuanguka tu.
Ule ari muhunjia.
Ule alikuwa mhubiri.
Walipoona kuna shida hawakufunga wamuombee.
Oh yes.
Poli niki kiragia baba?
Nini nasumbua baba yetu?
Niki kiraria, niki kiraria baba?
Nini nasumbua baba yetu?
Niki kiuru?
Ni nini?
Lakini walianza kusema ati wameota ndoto wakiwa wamelewa. Wameota ndoto wakiwa na rasta. Wakaanza kuchomoka pole pole. Finally kanisa iliyokuwa imejaa, mchungaji anabaki peke yake na mke. Kanisa linaisha, anaweza kuchukua speaker auze ili angalau maisha yaendelee. Na yule mchungaji utapata ya kwamba hata zile speaker ni vitu zake aliuza ili asimamishe nyumba ya Mungu. Mtu mmoja aseme amina.
Amen.
Na wewe usiku na mchana tunawaombea. Ni kweli tunawaombea.
Oh yes.
Ukipata shida mnahũragĩra thimũ nginya thaa 9.
Mnanipigia simu mpaka saa 9.
Na kwa hitia muno kahũra na river call. Lakini nachukua tu, nachukua. Wakati huo nimechoka. Ndio nimefika kuoga tu kujiekelea. Sema amina.
Amen.
Inaitana mara ya kwanza. Mara ya pili unapata mami, oya thimu rabura anahitaji msaada. Oya. Wakati hata sioni, lakini najikaza tu kuweza hata angalau nimeze maji, sauti itoke. Halo, mimi nakuombea. Nafunga kwa sababu yako. Naenda kwa mlima kwa sababu yako. Nanyeshewa, napata pneumonia kwa sababu yako. Lakini wewe, mimi nikipatwa na jambo lolote, mimi sikuoni, hauniombei. Na usiku na mchana madhabahu inatafutwa. Mchungaji nini, tumejaa. Tumejaa. Lakini kuna wakati shetani anasema ya kwamba nikubalishwe niingie huko. Analeta attack. Inakamata mchungaji. Badala aone watu watasimama wamuombee, walie kwa sababu yake. Kazi yao ni kusema ya kwamba thikũ ici nĩ mũrebi, nĩ atuĩkire maraya. Oi. Na Ngai nĩamwetereire agakinyia wĩra wake.
Mungu anangojea tu afikishe kazi yake.
Wale watu walikuwa karibu na yeye wanaondoka.
Oh yes.
Na badala waondoke waende wamuombe, mathiaga gũthũkia rĩtwa rĩake.
Wanaenda kuharibu jina lake.
Naenda kumchafulia jina.
Oh Jesus.
Kisema uta ukimuona, Samueli alianza vizuri sana.
Oh Jesus.
Lakini sasa ni kama hana Mungu.
Jesus.
Na amepungukiwa kwa sababu ya kanisa.
Ni Mungu wetu.
Amepungukiwa kwa sababu ya waumini. Manake kama wangemuombea hangefika mahali apungukiwe. Ni lini ulipiga magoti uniombee jameni?
Mungu wetu,
Ni lini ulilia machozi kwa sababu yangu?
Mungu unayeweza.
Ni lini ulikosa kukula uniombee?
Oh Jesus.
Ni ya mwisho, ni lini ulinikabidhi mbele zake Bwana?
Mungu wetu ni Mungu unayeweza.
Uliniombea lini mara ya mwisho? Hata kuchukua siku moja ufunge, useme wacha tumuombee baba wa madhabahu.
Mungu wetu ni Mungu unayeweza.
Sema wewe,
Wewe ni Mungu wetu, ni Mungu unayeweza.
sema wewe,
Wewe ni Mungu
wetu.
Tumia nafasi yako, ombea madhabahu. Ambia Mungu akumbuke mtumishi wake.
unayeweza.
Ambia Mungu akumbuke mtumishi wake.
Ni Mungu wetu.
Mwire hoyagira baba.
Muombe,
Ombeanga baba.
Mugeithie mwire hoyagira baba.
Ombeanga baba.
Mwire hoyagira ndungata ya Ngai.
muombe mtumishi wa Bwana.
Ombeanga mtumishi.
Arogocwo Ngai.
Amen.
Amen.
Nĩndĩrirĩirie mũno gũtungata Ngai matukũ mothe ma muoyo wakwa.
Ninatamani kumtumikia Mungu siku zangu zote.
Ona rĩera rĩakwa rĩa mũico rĩkauma moko-inĩ ma Ngai.
Hata hewa yangu ya mwisho itatoka katika mikono ya Bwana.
Tũrathimwo nĩ Jesu.
Amen.
Na thĩ nĩĩkainaina mũno.
Na ulimwengu utatikisika sana.
Tũrathimwo nĩ Jesu.
Amen.
Ona ndakorwo ndĩ mũkũrũ mũno, thĩ nĩĩkarĩra na nĩĩgacakaya, nĩ tondũ nĩĩkorwo nĩ kĩndũ kĩa bata.
Hata niwe mzee zaidi, ulimwengu utaomboleza kwa ajili nitakuwa nimepoteza kitu cha maana.
Sema amina.
Amen.
Ĩra ũcio ũngĩ, hoyagĩra ndungata ya Ngai.
Ombea mtumishi wa Mungu sana.
Hoyagĩra kĩ?
Uombee mtumishi wa Bwana zaidi.
Arĩa manjũĩ hunjĩtie Kayole mĩaka makĩria ma 9,
Wanaonijua nimehubiri Kayole miaka 9 sasa.
na gũtirĩ mũthenya ona ũmwe, hakuna Sunday hata moja,
Oh yes.
Sunday hata moja ndanaga gũthiĩ kĩgongona-inĩ.
Nikakosa kwenda madhabahuni.
Gũtirĩ.
Hakuna.
Gũtirĩ Sunday nĩ ndatũmana
Hakuna siku nilitumana kasema siko.
ngauga ndirĩ kuo. Rĩu tondũ we nĩ ũtĩraga rĩrĩa wĩna makũmbĩ-rĩ,
Sasa wewe kwa kuwa unakosekana wakati una mawimbi, je, wakati mimi ninayo?
ĩ niĩ rĩrĩa ndĩ namo, tondũ tũgeragia ithuothe.
Kwa kuwa tunajaribiwa sote.
We wakati unafika kiwango unasikia kwamba hauna nguvu. Na je, mimi wakati nafika wakati kama huo sina nguvu na sijawahi kosa kufanya nini?
Kuhubiri.
Yes. Kama vile mama yako hata awe na hasira, hakuna wakati alisema hata pikia watoto.
Oh yes.
Mutumia ũcio ekĩrire nguo iraka.
Huyo mama aliweka nguo viraka.
Uga ameni.
Amen.
Mami atuĩkagĩrĩra irio agatigĩrĩra nĩ twahũna.
Mama alikuwa anatuwekea chakula na kisha tumeshiba.
Tũĩ nĩ egũcoka arĩe.
Tukijua kwamba atakula.
Agatigia kenyũ karĩa gegũtigĩte nĩko arahutithia thaburia ya nyeni.
Anaacha usima kidogo ndiye anaguzisha.
Analala njaa lakini watoto wameshiba.
Oh yes.
Tondũ kũu nĩkuo kũrera.
Kwa kuwa huko ndiko kulea.
Uga ameni.
Amen.
Nakĩo Paulo augire hoyagĩrai
Paulo akasema niombeeni
na nĩgetha hote gũkinyia ndũmĩrĩri ta ũrĩa Ngai angĩenda.
ili nikafikishe ujumbe kama vile Mungu anataka.
Sasa mimi usiku na mchana na walinda.
Oh yes.
Ndipo maandiko inasema ya kwamba ombeeni sana wale wanawaongoza, manake hawalali wakilinda mioyo yenyu.
Oh yes. Mioyo yenu.
Hatulali tukilinda mioyo yenyu, manake shetani anazunguka kama simba.
Oh yes.
Lakini sasa mimi wakati silali ili nichunge moyo wako, ni akina nani hawalali sasa angalau walinde moyo wangu?
Yes.
Manake kando ya kuwa mimi ni nabii, mimi ni mtu. Sema amina.
Amen.
Wakati mwingine safari inakuwa ngumu, inakuwa ngumu na gũtirĩ mũndũ ingĩra.
Oh yes. Hakuna mtu naweza ambia.
Uga ameni.
Amen.
Lakini wakati unafika unapata wewe unagojea nabii, nabii akuje tu anitabirie, nabii akuje.
Yes.
Na ni kweli nikisimama kwa imani yako nabii amefika, lakini haujui hiyo wiki yale nimepitia.
Oh yes.
Lakini siwezi kuja hapa nikueleze. Maandiko inasema ya kwamba Yesu akaacha mitume katika mlima wa chini, akaenda kwa mlima wa juu.
Yes.
Aliomba sana mpaka jasho ikabadilika ikawa damu.
Kwa damu.
Kwa nini hakulia akiwa na wao? Manake wasione uchungu na yale yanapitia.
Wasivunjike moyo.
Ribura wangekata tamaa. Turathimwo nĩ Jesu.
Tubarikiwe na Yesu.
Tũrĩkie maandĩko macio Ngai atũrathime.
Tumalizie maandiko haya, Mungu atubariki.
Tuma harĩa 22, Isaya 43:22. Tũthiĩ Gĩkũyũ mwarĩ.
No rĩrĩ, we Jakubu, ona gwatuĩka nĩ ũguo-rĩ, ndũigana kũngaĩra. Nĩ gũtua mũtuĩte atĩ nĩndĩmũnogetie, wee Isiraeli.
Nĩ gũtua mũtuĩte nĩ kĩ?
Nimewachosha.
Ndũnjarĩrie, nĩ gũtua mũtuĩte.
Mwachosha.
Nimewachosha.
Walifika kiwango kama wewe wakati unafikaga unaona kama Mungu amekuchokesha. Sasa hata wao walifika kiwango hiyo, wakaona kama Mungu amefanya wachoke.
Wachosha.
Hawakuomba wakati Mungu anagojea maombi yao.
Maombi.
Tutamaliza na kitabu ya Yeremia 33 kuanzia 1. Na hiyo sitahubiri. Yeremia 33 verse 1. Jeremia 33. Twende Deacon.
Inasema, wakati Yeremia alipokuwa angali amefungwa kwenye ua wa walinzi, neno la Bwana lilimjia mara ya pili kusema,
Anzia tena sasa, funga Biblia kama umemaliza kuandika, funga Biblia yako. Nataka tu nitazame tu nikimaliza na unisikize. Sema amina.
Amen.
Tunaongelea kuhusu Yeremia. Yeremia alikuwa nani?
nabii wa Bwana.
Alikuwa nabii.
Kumbe Yeremia alikuwa nabii kama Samueli. Ni nini ilitokea Yeremia akawekwa ndani? Nini ilitokea nabii wa Mungu akafungwa, akawekwa kwa gereza?
Kwa ajili ya kazi ya Mungu.
Nabii wa Mungu akafanyika mtumwa huko ndani. Nabii wa Mungu Yeremia alifungwa, akaitwa mahabusu. Na hii yote inafanyika kwa sababu ya kazi ya Mungu. Hebu niangalie.
Samueli sio lazima akamatwe awekwe kwa gereza. Hiyo unafikiria. Mambo siku hizi imebadilika. Wakati wa zamani watu walikuwa na fight physically. Mtu akiwa ubaya na ubaya na wewe ana fight na wewe face to face. Lakini sasa mambo imebadilika. Vita haipiganwi kwa mwili, vita inapiganwa kwa kiroho. Sema amina. Hivi sasa utapata kwamba kuna mchungaji alikamatwa akawekwa kwa gereza. Akawekwa, maono yake ikawekwa kwa gereza, kanisa ikawekwa kwa gereza. Hapo ndio utapata mchungaji amesoma, anajua kizungu, ana very smart, lakini kanisa iko na watu 10. Wakifika 12 wanatoroka, wanabaki 4. Alikamatwa akawekwa kwa gereza.
Well.
Sema amina.
Amen.
Unapata mchungaji alianzia vizuri, lakini ameatakiwa na roho ya pombe. Alikuwa nabii, ameatakiwa na roho ya ukahaba, tamaa. Heri achelewe na kwenda kwa ibada kwa sababu ya mambo ya dunia. Sio kupenda, itegagwo na kĩrĩa yendete.
Inategwa na ile inapenda.
Walishikana wakasema sasa huyu tutamaliza na njia hii. Tutamwekea hiyo tamaa. Tutamwekea hiyo roho ya ukahaba. Sema amina.
Amen.
Atuike mũhunjia maraya.
Akuwe mhubiri kahaba.
Wengine wanatakiwa na roho ya pombe.
Yes.
Akikunywa naona kama Mungu anakuja kesho. Wakati huo anataka kwanza apate microphone. Na hĩndĩ we manga.
Wakati huo ni mlevi.
Kama hajakunywa hata ushuhuda hawezi maliza. Anatetema. Alikamatwa akawekwa kwa gereza. Akawekwa Kwa gereza.
Kwa gereza.
Yeremia aliwekwa kwa gereza. Sasa leo kuna gereza za kiroho. Kuna gereza za kiroho.
Oh, yes.
Anawekwa katika ulimwengu wa giza. Mtu ambao alikuwa na maono makubwa sasa hana. Hapo ndio utapata mchungaji hata kwa ibada haendi. Ukimuulizia na kuambia kwamba alienda kuombea mtu Kirigiti, aliacha kanisa. Aliwekwa. Sasa akiwekwa kwa gereza, kanisa lilikuwa wapi? Maanake maandiko inasema wakati Paul aliwekwa jela, kanisa likasema hatutakula, hatutakula mpaka baba yetu aachiliwe.
Yes. Limuombea. Amen.
Walifunga, waliomba
Amen.
mpaka akaachiliwa.
Amen.
Mambo ingine inafanyika kwa madhabahu, kanisa likiwa wapi? Mchungaji anatakiwa, kanisa wakiwa wapi? Sema amina.
Amen.
Madhabahu inatakiwa, viongozi wakiwa wapi? Tumaja sema amina.
Amen.
Kuna mchungaji mmoja na sijawahi sikia akiwa ameongea point isipokuwa hiyo tu aliongea nikapata mundu ucio hena undu aria ndonaga ta atarĩ mũtwe mwega.
Nidhani kwamba hana kichwa kizuri.
Kasema wakati unaona ya kwamba kanisa limejaa umaskini kila wakati mpaka mchungaji anadanganya watu.
Yes.
Utapata management ya kanisa ndio baya. Manake mchungaji amerarukiwa atafanya nini? Egũgĩkwenderia tĩri na akwĩra nĩ wa kĩrĩa?
Atakuzia mchanga.
Nĩ wa Isiraeli.
Akwambie ni ya Israeli.
Manake kanisa hawajali mchungaji wao. Hawajui akule nini, hawajui avae nini, hata rangi ya kiatu hakuna anajali.
Aishi.
Na ni na kwanza wanasema ni bishop, bishop. Na kanisa nyingine ni wao wako na mzigo mpaka wanafanya budget ya mafuta ya gari ya bishop wao.
kabisa,
Kama anaweza akaondoka, hii ndio itaguzwa. Aende akaombee watu. Sasa kama hana, atafanyika mzigo. Atafanyika Hii tabia kuona wachungaji, mchungaji anaenda kwa mshirika.
mzigo. Yes.
Baka mtu kama mimi nabeba mama. Tuigua twaheo ndũmĩrĩri mũciĩ ũyũ nĩgetha tũke tũrĩe. Uga amen. Mambo ingine ukiona yakifanyika kwa madhabahu, shida ni management. Ambao wangejua hapana, hiyo kiatu inatuaibisha. Inafanya nini?
Inatuchoma.
Sio lazima tungojee mambo ingine yafanyike.
Oh yes.
Yafanye nini?
Yafanyike.
Panda mbegu. Mpaka mchungaji anashuka anasema sasa ni 70, panda 70, panda 50, panda, panda. Sio mchungaji ako na shida. Angepata watu wa kumshikilia. Huri na Haruni. Huri
na Haruni.
Haruni. Injili ingeendelea. Ingefanya nini?
Injili ingeendelea.
Mtu ambaye anaweza akaona hii microphone yangu inaisha hii. Asema sio lazima niangojee kanisa itishe. Aende town atafute microphone hata kama ni 200,000. Aseme hii ni ya injili ya askofu. Alete. Wewe mani.
Amen.
Si lazima tukihubiri microphone gũkũ nĩ ta cia ngoma. Si maisha.
Maanake hakuna mtu hata anajali kama zinawekwa betri, anafikiria ni muujiza unafanya ziongee. Ndio maana uga amen.
Amen.
Kanisa wakashikana mikono. Wakaomba. Wakafanya nini?
Wakaomba.
Hebu niangalie jameni. Ni lini tu ulipiga magoti uniombe? Ni siku gani ulilia ukaniombea? Ukaambia Mungu mulinde. Na vile niko na vita nyingi. Mimi kutoka nigurumishe gari niende na nirudi. Njiraga Ngai, Ngai wewe Ngai. We Ngai we Ngai. Wewe Ngai. Na thia ngĩũragia Ngai raini ĩhana atĩa? Tiga gũteng'era, tiga gũteng'era. Kwĩini ĩhana atĩa? Ona nona nona nona. Amba ũrũgame hana. Kwa sababu nawindwa usiku na mchana. Saa hii ni saa 10 inaelekea na mmejaa mpaka nyuma. Kanisa zingi zilimaliza saa 7. Rĩu andũ marigagwo atĩ ũyũ nĩkĩ aheaga andũ? Nĩkĩ aheaga kĩ? Andũ. Na kĩrĩa ngũheaga nĩkĩo gĩtũmĩte ũikare ha. Ĩkorwo ndirarĩ na Ngai mũtumia ũyũ nĩangĩrateithĩkire ũyũ.
Hallelujah.
Uga amen.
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 Siku moja hata wiki huo unataka siku moja tu unaniombea, unasema Mungu linda mtumishi wako. Linda mtumishi wako.
Wako.
Ili hata wao wako na shida wakikuja wanipate jenga, niwaombee.
Yes.
Katiguo. Yaani Wednesday watu wanakuja wengi na wengine wanakuja wakiwa wamechelewa. Na inabidi tu niwaone. Itabidi nifanye nini? Niwaone. Ilo shukihoyagira baba we.
Umwombe.
Hoyagira baba we.
Maandiko inasema shetani anapita kama mtego.
Yes.
Lakini kanisa watu wote wakilala fofo. Shetani anatafuta njia, anakamata mchungaji ili neno litimie, atagonga kiongozi, kondoo zote watawanyike. Sasa kama hauniombei halafu na unataka tu kila wakati nitoe lile neno likiwa fresh nikubarikishe. Sema amina.
Amen.
Kama kuna watu sana nilitoka hapa nikapata kuna mioyo nyingi sana inalia wakisema wangetamani sana kuwa na matunda lakini hawakuwa na pesa. Hata Wednesday kuna watu walikuja wakalipia matunda yao wakasema tunaomba Mungu kama atapeana neema.
Kweli.
Nikawaambia kama Mungu atanikubalisha itakuwa siku ya leo. Kama hata nikubalisha mtakujia pesa yenu kwa ofisi. Na natukuza Baba wa mbinguni manake bado Mungu amepeana nafasi.
Amen.
Sema amina.
Amen.
Hivyo kama uko hapa na ungetaka baraka tu ya mwezi wa 11, na nilisema ya kwamba mwezi wa 11 ni wewe na Mungu, wewe wewe na Mungu.
Na Mungu. Na Mungu.
Toa gharama kuja pale. Chukua matunda. Najua kwamba wale watu wote pastor wamekula nini?
Matunda.
Matunda, maisha yao imebadilika.
Ni kweli.
Wothe woire itunda nionete Ngai wiki ĩrĩkũ?
Ĩyo.
Yote amechukua matunda aliona Mungu wiki.
Ũmũthĩ nĩ mweri 29.
Yes.
Ndũgakome toro.
What?
Arahũka narua.
Wacoka nĩũgũkorerwo nĩ mũthĩ wa cira.
Kũrĩ wonire 1,100 nĩ nyingĩ.
Kuna ambaye aliona 1,100 ni nyingi.
Rĩu nĩngwenda njĩre arĩire thikũ cigana. Agũrire irio cia thikũ cigana.
Alinunua chakula cha siku ngapi?
Na hata leo matunda sio mingi. Hivyo mwenye aliomba apewe hiyo nafasi.
Yes.
Na aliomba huyo malaika arudi leo.
Oh yes.
Tayari Mungu amemwachilia.
Amen.
Amen. Glory to Jesus.
Kĩrathimo kĩa mweri wa kĩ?
Baraka ya mwezi wa
11,
Arĩa marenda mbeca.
11. Wale wanataka pesa.
Usipitwe na matunda.
Amen.
Yes.
Na nĩ 1,000 na kĩ?
Na igana.
Na ni 1,100.
Tondũ twĩ mweri wa kĩ?
Mwezi wa 10 na
11, 1.
10 na kĩ? 11. No ona nĩ nyingĩ ĩro ũcio tigana na itunda rĩa baba.
Tigana na itunda rĩa baba.
ukiona ni nyingi wachana na tunda la baba.
Tũmwĩre tigana na itunda rĩrĩkũ?
Ndungata ya Ngai.
Na ũndũ ũcio ndirĩ ndawĩka rĩngĩ. Ndirĩ ndeka atĩa?
Ndwaweka rĩngĩ.
Ah.
Angĩ maroria atĩ ndungata ya Ngai.
Ehe.
Atĩ kana nĩmoete hĩndĩ ĩyo ĩngĩ no moe ũmũthĩ.
No wega.
Asante.
No kĩ?
No wega.
Rĩu chairman oire matunda anga matandatũ.
Ĩĩ.
Na akorire obici ngĩmahoera njĩra ndungata ya Ngai. Nĩ ndaigua bado ta ingĩenda matunda macio nĩ 9. Na ũndũ ndingĩingĩrĩra nĩ hake na kĩ?
Na Ngai.
Na Ngai.
Amen.
Ta rĩu mamu arĩ ũmwe wa kuoya itunda. Uga amen.
Amen.
Na Ngai nĩ arekire ũndũ. Ndũnjũrie ngĩrĩ mũthuri wake ngĩũĩ. Sema amina. Unaweza ukachukulia, kuna mtu ako hapa ametafuta mtoto miaka mingi. Kuja uchukue ile tunda ukiwa na imani.
Oh yes. Amen.
Imani ifanye kazi.
Amen.
Hallelujah.
Imani ifanye
Kazi.
Kazi.
Imani ifanye kazi.
Yes.
Kwa Mũndũ woire mwana wake nĩ kĩgeranio areka.
Kuna mtu alichukua mtoto.
Ngai arauga nake nĩgokaiguĩka ngemi tondũ
Asante.
Amen.
ũhotani wĩ igũrũ rĩa mwana ũcio.
Amen. Amen.
Hallelujah.
Nduga amen njega.
Sema amina mzuri.
Ũcio ũngĩmwĩra hoyagĩra ndungata ĩrĩa,
Ombea mtumishi wa ule.
hoyagĩra ndungata ĩyo.
Mwombee sana.
Uga amen.
Amen.
Na nĩkĩo ndĩna kĩoneki gĩa gwaka gathindũrũ Kayole, kanitha ũtarĩ woneka.
Na ndipo sasa nina maono ya kujenga cathedral Kayole. Kanisa haijaionekana.
Ĩra ũcio ũngĩ horera,
Horera.
Tulia.
Horera.
ndũmwĩre horera,
Tulia.
Horera.
pilau ĩkĩ ĩ riko.
Kwa motoni. Yeah.
Kanitha ũrĩa tũraka,
Kanisa tunaojenga.
kanitha ũrĩa tũreka atĩa?
Kanisa tutakaojenga.
Kanitha ũrĩa tũraka,
Kanisa tunaojenga.
andũ nĩ kũmaka makamaka.
Watu watashangaa.
Arĩa maugĩte nĩ tũgũthira, arĩa makũhete thikũ cia gũthira, mone aca gĩkuo harĩa ũgũpaki ngari yaku.
Waliosema tutaisha. Nilikupatia siku za kuisha. Amen.
Ngai akũrathimĩte, maũndũ makahingũka.
Mungu akubariki. Mambo yakafunguka.
Ndũthomere maandĩko mũriũ.
Inasema, wakati Yeremia alipokuwa angali amefungwa kwenye ua wa walinzi, neno la Bwana lilimjia mara ya pili na kusema.
Aha. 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 Oya guoko igũrũ uge Ngai nĩngũgũcokeria ngatho
Bwana nakushukuru.
Ngai nĩngũgũcokeria ngatho.
Nĩngũgũcokeria ngatho
nĩ tondũ ũkaga ona gwĩ kũhinge,
Unakuja hata kama kumefungwa.
Nĩ tondũ ũkaga na gwĩkũhinge.
ũkaga ona gwĩ kĩ.
Unakuja hata kama kumefungwa.
Walifunga gereza na wakaweka ulinzi wa hali,
mkae
Ya juu.
lakini hawakufungilia malaika, hawakufungilia neno lake Bwana.
Oh yes.
Hata akiwa amefungwa, Mungu bado anazungumza.
Anazungumza.
Aha.
Mstari wa pili, hili ndilo Bwana asemalo, yeye aliyeumba dunia, Bwana aliyefanya na kuithibitisha, Bwana ndiyo jina lake.
Aha. Aha. Aha.
Niite nami nitakuitika
Angalia mwenzako, mwambie muite Bwana na yeye atakuitika.
Muite Bwana naye atakuitika.
Mgogauke mwambie muite Bwana na yeye atakuitika.
Muite Bwana atakuitika.
Aha.
na kukwambia mambo makuu.
Hivyo usipomuita hautaambiwa mambo makuu. Usipomuita milango haitafunguka.
Haitafunguka.
Usipomuita utabaki mtumwa.
Yes.
Usipomuita hakuna kufanikiwa.
Yes.
Usipomuita utabaki gereza. Tũthiĩ Gĩkũyũ.
Ibuku rĩa mũnabii Jeremia kĩongo kĩa 33 kwambĩrĩria 1.
Aha. Yes.
Ningĩ ndũmĩrĩri ya Jehova ĩgĩkinyĩra Jeremia ihinda rĩa kerĩ arĩ o muohe kũu kĩhingo-inĩ kĩa arangĩri, akĩĩrwo atĩrĩ, ũũ nĩguo Jehova ekuuga,
Ũũ nĩguo Jehova ndĩkĩria, ũũ nĩguo Jehova.
Ekuga. Ekuga.
He andũ aigua tarĩ Ruto, no aigua tarĩ Raila,
Asa. Asa.
Unasikia ni kama Raila.
no aigua tarĩ Kalonzo.
Unasikia ni Kalonzo.
Asa.
Ũũ nĩguo Jehova.
Hii ndio Jehova
Ekuga.
Aha.
anasema.
ũrĩa wombire thĩ, o we ũrĩa wamĩthugundire na akĩmĩhanda, o we wĩtagwo Jehova, egũkiuga ũũ, ta kĩngaĩre.
Ĩ. Aha. Ĩ. Aha. Ĩ. Jeremia, si uko ndani ya gereza? Sio wakati wa kunungunika. Watu wengi wakiwa ndani ya mashida, maisha yao yote ni kucomplain, kunungunika, kulalamika.
Yes.
Mungu anamwambia sio wakati wa moshene, sio wakati wa mnunguniko, sio wakati wa hasira.
Yes. Yes. Yes.
Wewe Jeremia, niite nami nimekupromise nitakuitika na nikuonyeshe mambo.
Hey, nami nitaitika.
Tandora ngũtaũrĩra hau.
Hebu nitazame nikufafanulie hapo.
Gĩkũyũ kiugaga mũndũ ũtaumagaraga augaga no nyina. Nĩ ũkũndĩkĩria?
Mtu asiyetembea anafikiria.
Mũndũ ũtaumagarangaga augaga no nyina kĩ?
Mtu asiyetembea
Uiga wega.
Sasa mtu ambao haombagi territory yake inatoshana na hii speaker.
anasema mamake ni mpishi. Yes. Kadogo sana.
Mtu ambao sio muombaji territory yake ni hapo. Ile hata akivuta elio labda avute neighbor alipigwa.
Yes.
Sema amina.
Amen.
Amen.
Redi yake ni shh, na ikivuta ikishika inashika tu hapo Marigiti. Hapo sigino yake haiwezi enda mbali. Ndiposa Mungu anapia mwambia niite, na utakaponiita nitabomoa ukuta, nibomoe milima, nitakufunulia yale mambo yasiyo julikana. Hivyo wakati mwingine maombi yanatakaza chano.
Amen.
Sema amina.
Amen.
Yanakiria nini?
Chano.
Inaanza kushika mambo hapo ya bali. Tia kuonaga hau mukimo wa nyokwa uria tuwe kuruga.
Usione tu hapo mamako anapika.
Maombi inafanya ujue mpaka kesho.
Yes.
Hapo ndio maandiko inasema mimi kama Mungu hakuna jambo nitakubali lifanyike kama sijajulisha
Amen. Kama sijawajulisha wanabii.
watumishi wangu.
Amen.
Yebo zako vuta elio.
Vuta aerial.
Vuta erio.
Ndimwira vuta elio.
Vuta aerial.
Vuta erio.
Uga amen.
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 Utige kunyitagwo hau nja.
Wacha kushika tu hapo nje.
Arĩa mena mahu na arĩa maranyitirwo.
Wale wajawazito na wale waliokamatwa.
Reke cigino yaku nyite kũraya.
Sigino yako ishike mbali.
Uga ameni.
Amen.
Amen.
Aha.
Mũhari wa gatatũ, ta kĩngaĩre na nĩngũgwĩtĩka, nguonie maũndũ manene
Ta kĩngaĩre na nĩngũgwĩtĩka. Nguonia maũndũ Tarora ũcio ũngĩmwĩra no noguo ũigana.
Manene. No noguo ũigana.
Ona wĩ mũtumia, ona wĩ mũthuri, ona wĩ mũthomu, tamaka kwĩ maũndũ ũtoĩ.
Ona wĩ mũtumia. Na wĩ mũthuri. Na wĩ mũthomu. Kwĩ maũndũ ũtoĩ.
Kwĩ maũndũ ũtoĩ.
Kwĩ maũndũ ũtoĩ.
Kũrĩ we nĩ mageni mũno.
Kuna mambo mageni sana.
Sasa wewe uko hapa bila kujua hapa, unaona hapa, hii ni ukuta, kuna mambo ingine inafanyika na hapa na hauwezi ukajua usipoomba.
Yes. Oh yes. Beyond. Yes.
Sema amina.
Amen.
Maombi ni funguo.
Yes.
Maombi ni nyundo ya kubomoa.
Amen. Yes.
Uweze kujua na hapo ni nini kinafanyika.
Oh yes.
Kule mweza kumwambia vuta elio.
Vuta elio.
Aha.
Nguonie maũndũ manene na marĩ hinya.
Nguonia maũndũ manene na marĩ kĩ?
Na marĩ hinya.
Maũndũ meke? Aha.
Marĩa ũtoĩ.
Marĩa ũtoĩ. Rora ũcio ũngĩmwĩra ndũĩ.
Ndũĩ.
Uga amen.
Amen.
Message yakwa yakinya hau.
Oh yes.
Ujumbe wangu umefika pale.
Kwĩna andũ aingĩ mũno Ngai angĩenda kwĩguũrĩria.
Kuna watu wengi Mungu anataka kuwafunulia.
Sema amina.
Amen.
Ndiposa unapata ya kwamba mambo inafanyika kwenyu bila kujua.
Yes.
Yes.
Sema amina.
Amen.
Watu wanachukua picha yako wanapeleka kwa mganga bila kujua. Uko pale ng'ambo, wewe ni kukula tu michere. Na kuna mambo inafanyika nyuma ya
Kweli.
Sio jua.
hema na haujui. Sema amina.
Amen.
Lakini waombaji, waombaji, hata watu wawe keno, wapange washikane mikono, elio yako bado itashika.
Yes. Amen. Amen. Itashika. Amen.
Uga amen.
Amen.
Na leo ngĩtiriha nĩ ngũhoya.
Naomba sasa.
Elio yaku yambatĩre.
Elio yako ipande.
Elio yaku yambatĩre.
Amen.
Na kwa sababu utamuita Bwana, Mungu na akakuitike.
Amen. Amen.
Bwana ajifunue kwako.
Yes.
Na ukajue mambo makubwa yasiyo
Amen.
Kweli.
julikana.
Amen.
We ũranjigua, we ũranyona ũrĩ kũraya, Mahoya marĩa ũkwambĩrĩria kũhoya kuma ũmũthĩ ya kutoe katika utumwa.
Wewe unanisikia? Wewe unaniona ukiwa mbali. Maombi utakayoanza kuomba leo Amen.
Ya kutoe kwa utumwa wa madawa.
Amen.
Ya kutoe ndani ya hiyo kesi.
Amen.
Ya kutoe katika gereza.
Amen.
Mahoya marĩa ũgũthiĩ kũhoya na mshukuru Baba wa mbinguni.
Maombi utakayoomba. Yes.
Manake hii wiki kuanzia kesho watu wanakwenda kutolewa katika gerezani.
Amen. Amen. In the name of Jesus.
Nĩ kwĩna andũ matũrĩte na cira.
Kuna watu wanaishi na kesi.
Cira ũcio nĩ ũrathiĩ gũthira.
Hiyo kesi inaisha.
Kuna wengine wameishi kutumia madawa.
Yes.
Bwana anakwenda kuwakomboa, kuwatoa katika utumwa wa kukunywa madawa.
Amen. Amen. Amen.
Kuna mambo yanakwenda kufanyika kama utachukua hatua ya kumuita Mungu.
Yes. Amen. Yes. Amen.
Ndahoya cira ũcio thire.
Hiyo kesi ishe.
Ndahoya mbara ĩyo ĩkwanyu thire.
Hiyo vita ishe.
Ndahoya kesi ĩyo thire.
Hiyo kesi ishe.
Ndahoya mũrimũ ũcio umagare.
Ugonjwa iondoke.
Wewe unakwenda kuchukua hatua.
Yes.
Maisha yako ipone kuanzia leo.
Amen. Amen.
Kuna mtu atanitazama pale katika runinga, katika YouTube.
Oh yes. Amen. Oh yes.
Utakapopatana na ujumbe huu, tafuta mahali uombe.
Amen. Yes.
Na unakwenda kutolewa kwa gereza.
Amen.
Gereza ni aina nyingi.
Yes.
Lakini zote unakwenda kutolewa.
Amen.
Gereza ya kukosa pesa.
Yes.
Gereza ya kukosa kufanikiwa.
Tunatoka.
Gereza ya madeni.
Tunatoka.
Unakwenda kutoka.
Kwa jina la Yesu. Amen.
Heri wenye imani.
Amen.
Heri wamtumainio Bwana.
Amen.
Manake watapata baraka.
Amen.
Heri wamtumainio Bwana.
Oh yes.
Maana watapata baraka.
Amen.
Yes.
Sema amina.
Amen.
Oya guoko gwaku na igũrũ.
Inua mkono wako juu.
Niĩ ndahoya ume njera.
Naomba utoke kwenye jela.
Ndahoya ume njera.
Naomba utoke kwenye jela.
Hiyo gereza iliwekwa watu wenyu.
Yes.
Hiyo gereza mliwekwa watu wa familia.
Yes.
Hiyo gereza waliweka baba yako.
Yes.
Hiyo gereza waliweka mama yako.
Utoke.
Hiyo gereza waliweka brother yako.
Natoka.
Wakaweka kazini yako.
Anatoka.
Hiyo gereza atoke.
Atoke.
Kupitia maombi.
Atoke.
Hiyo gereza.
Kwa jina la Yesu.
Na wengine waliwekwa kwa gereza wakipata pesa.
Amen.
Inapaa kama iko na mabawa.
Amen.
Inua mkono sema Mungu nitoe kwa gereza.
Mungu nitoe katika gereza.
kwa gereza.
Sema Mungu nitoe kwa gereza.
Mungu nitoe kwa gereza.
Oya moko maku merĩ rĩu.
Inua mikono yako miwili.
Hii wiki kuanzia kesho.
Amen.
Huu mwezi tunakwenda kuingia.
Amen.
Nataka ujitayarishe katika anga yako.
Amen. Oh yes.
Katika imani yako.
Amen.
Kuna mambo mapya yanakwenda kuzaliwa.
Yes. Amen.
Kumbuka nilikutabiria.
Yes.
Mungu anataka kufanya jambo jipya.
Amen.
Sasa kuanzia leo na huu mwezi tunakwenda kuingia.
Yes. Amen.
Na kuombea Mungu na kukutabiria.
Amen.
Kuna mambo mapya yanakwenda kuzaliwa. Kuna mambo mapya yanakwenda kuonekana katika jina la Bwana.
Amen. Yes. Amen. Jina la Yesu.
Wale waliwekewa limit wasije wakapita.
Yes. Yes.
Amen.
Mungu anakupitisha.
Amen.
Ngai nĩegũtũma ũrũgame haha.
Mungu atasababisha usimame tena.
Oya guoko gwaku.
Inua mkono wako juu.
Ndĩrenda wĩke ũguo, uge nĩ twamomora.
Tumebomoa.
Uga nĩ kũmomora.
Tumebomoa.
Thinga imomoke.
Ibomoke.
Thinga imomoke.
Ibomoke.
Thinga imomoke.
Kuta zibomoke.
Katika
Jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Yes.
Ũrĩa ũndũ ũtoĩ.
Kuna jambo hujui.
Ngai nĩarathiĩ gwĩka ũndũ ũtoĩ.
Mungu anatenda jambo usilolijua.
Na ũndũ ũcio nĩ ũgwĩkĩka.
Na hilo jambo linatendeka.
Amen.
Na to ũrĩa ũtoĩ, ona ũrĩa thũ ciaku itoĩ.
Na si vile hujui tu, hata vile maadui zako hawajui.
Hallelujah.
Rũciũ mũkiumagara gũthiĩ mawĩra-inĩ,
Kesho mkitoka ni kwenda kazini,
ndahoya ũgacemania na kĩrathimo kĩerũ.
naomba ukutane na baraka mpya.
Amen.
Ndahoya ũgacemania na Mũsamaria mwega.
Oh, yes.
Ukutane na Samaria mzuri.
Mungu anamwambia nitakuonyesha mambo makubwa.
Amen. Usiyajua.
Hivyo hii wiki ya kuanzia kesho
Amen.
Amen.
sio mambo madogo,
Yes.
Yes.
mambo makubwa.
Makubwa.
Amina.
Amen.
Huu mwezi tunaelekea
Yes.
Yes.
sio muujiza ndogo, asa maũndũ manene.
Oh yes. Mambo makubwa.
Mwathani ta ũrĩa ũtũire muoyo,
Amen.
Amen.
ndambararia moko makwa ma wĩtĩkio na igũrũ.
Yes.
Yes.
Wothe wetĩkia atĩrĩ no hingĩrane na nganja kuma mothe mũthamaki
Amen. Amen.
Amen.
mweguũrĩrie maũndũ manene,
Amen.
Amen.
maũndũ marĩa atoĩ,
Yes.
Yes.
maũndũ mena hinya,
Amen.
Amen.
mũtũme amenye we nũ,
Amen.
Amen.
tũme ataũkwo na
Yes.
Amen.
ũndũ wothe angĩka ũrĩa ũgacĩra.
Yes. Amen.
Amen.
Othe nĩndamarathima na rĩtwa rĩa Ithe na rĩa Mũriũ
Amen.
Amen.
na rĩa Roho Mũtheru, marotũra metĩtwo arathime.
Amen. Amen.
Amen.
Nĩ ũcio ngĩmwĩra maũndũ manene,
Maũndũ manene.
Guza mwenzio mwambie mambo makubwa.
ndũmwĩre maũndũ manene,
Mambo makubwa.
Maũndũ manene.
uga ameni.
Amen.
Amen. Mambo makubwa.
Ũtige gũkorwo na kĩoneki gĩkuhĩ
Wacha kuwa na maono fupi
gĩa tukutuku na nduthi.
ya tuktuk na pikipiki.
Uga ameni.
Amen.
Gĩa na kĩoneki kĩraya.
Kuwa na maono marefu.
Arogocwo Jesu.
Amen.
Gĩa na kĩoneki kĩ?
Kuwa na maono marefu.
Ĩni. Tiga gũtũra ũhoyaga na kĩoneki gĩaku na kĩngĩrutwo hathara
Wacha kuishi ukiomba na maono yako atoitolewa hasara.
gĩtingĩkinyanĩra.
Yezi fikania.
Ndĩmwĩraga Ngai ahana Mũgĩkũyũ.
Mungu anafanana kama Kikuyu.
Ũguo wetia Ngai 100,000,
Hivyo ukiitisha Mungu 100,000, Mungu anakupimia anasema upewe 70 ama 50.
Ngai agũthima akauga ũheo 70 kana 50. Ndũgĩtie milioni ta 200 angĩbangainie ũkĩheo igana rĩa 60.
Heri ubargain, heri upewe, itisha 200 ubargain, bargain fikishe.
Uga amen njega. Rĩu ũturĩtie maru ũkera Ngai ũrenda akũhe ngiri irĩ.
Sasa unaambia Mungu akupatie 1000.
Ngai ndakĩbangaini. Ĩra ũcio ũngĩ macio nĩ mana.
Sasa Mungu abargain.
Na mũtu werekeire gũkinya ha? Ũguo watua gwĩtia mbeca, wĩtie mbia ciĩna mũtwe.
Kiitisha pesa unaitisha pesa nyingi.
Wĩtie kĩrathimo kĩna kĩ? Nĩgetha kĩambangeinwo kĩrĩa gĩgũka bado kĩna kĩ?
Ili kibagainiwa ikuwe iko sawa, iko na kichwa bado.
Kĩna mũtwe. Ndakũruta thĩinĩ wa kĩoneki kĩnini, ndagũtwara kĩoneki-inĩ kĩnene.
Kutoa katika maono ndogo kupeleka katika maono makubwa.
Halo, kama mimi niko na hiyo maono ya kujenga kanisa, cathedral kubwa, kanisa ya vioo.
Hello. Yes. Cathedral kubwa. Yes.
Sema amina.
Amen.
Kanisa unaingia unapata ni kanisa.
Kanisa.
Na sio kumaanisha tuko ndani ya kanisa. Maono inaendanga ikifanya nini?
Ikipanuka.
Ikipanuka, ikifanya nini? Ikiongezeka. Raihia kĩoneki.
Kuwa na maono makubwa.
Wĩra ũcio kĩraihia kĩoneki.
Kuwa na maono makubwa.
Mwĩra rĩngĩ raihia kĩoneki.
Raihera kĩoneki.
Kuwa na maono kubwa.
Na wothe woya ikinya rĩa wĩtĩkio.
Na yote amechukua hatua ya imani.
Ndagwathĩrĩria maũndũ manene.
Nimekutumia mambo makubwa.
Ndagwathĩrĩria maũndũ manene.
Mambo makubwa.
Amen.
Kaba tawe ũrauga ameni, tondũ nĩ ũramũkĩra.
Amen. Unapokea na kutumia mambo makubwa.
Ndagwathĩrĩria maũndũ manene.